Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mshangao ulikuwa ni mkubwa sana mara baada ya kijana wetu Owen kufika pale katika nyumba ile ambayo alikuwa ameficha lile begi la pesa na kuona kwamba sio pagari tena kama ambavyo alikuwa ameliacha. Kwa sasa imekuwa ni nyumba nzuri iliyokarabatiwa vyema kabisa. Je, Owen atalipataje begi lake la pesa? Na tunaona sasa alikuwa anaingia ndani humo kwa kisingizio cha kuomba kibarua, na alikuwa amekaribishwa vizuri kabisa humo ndani. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu inaitwa Kumbe ni Choo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Kumbe ni Choo sehemu ya 5. Yalikuwa ni maongezi mafupi ya dada huyu na huyo mwanamke na kisha simu ilikatwa. Haya, karibu ndani sasa, msubiri, alizungumza pale ule dada, na huku alikuwa anafungua mlango mdogo uliokuwa umeshikizwa kwenye ile geti na kuingia ndani. Alikuwa anafuatiwa na kijana wetu Owen. Kwani yeye yuko wapi kwa sasa hivi? Aliuliza pale swali Owen, na huku alikuwa na lengo la kujua alikuwa na muda gani wa kufanya yake pale. Mida hii atakuwa bado yuko mjini kwenye maduka yake, lakini anakaribia kufunga. Wanafunga saa 12 jioni, alizungumza pale huyo dada. Hapo sasa kijana wetu Owen akajua kabisa kwamba alikuwa na zaidi ya lisali moja na pengine lisali moja na nusu ama hata masaa mawili kabisa. Oh, kumbe ni hivyo kwa sasa hapa wewe uko na mume wako tu basi? Aliuliza pale swali Owen akiwa anataka kujua idadi ya watu waliopo mle ndani wakati ule walikuwa ni wangapi. Mume wangu ameenda Nyasa huko, yeye ni mfanyabiashara wa samaki. Kurudi huwa anarudi siku za Jumapili, alizungumza vile huyu mwanamke ambaye hakujua kabisa alikuwa anazungumza na mtu wa namna gani. Hapo sasa Owen akawa na uhakika wa kuchukua kilicho chake na kisha kuondoka zake kimya kimya. Na huyo dadako, kwani mume wake anafanya kazi gani? Alikuwa anauliza vile maswali Owen ikiwa ni kutafuta habari zaidi ya watu ambao atakabiliana nao. Dadangu hajaolewa bado, wala sijawahi kabisa kusikia akiwa na mwanaume. Anaishi na mama yake na mdogo wake kwenye nyumba yao kule upande wa barabarani, alikuwa anajibu vile huyu mwanamke. Sasa akiwa na uhakika na matumaini, na huku alikuwa anashangaa mazingira ya humo ndani ambayo kiukweli alikuwa anapendeza kwa mpangilio wake. Kichwani mwake alikuwa anaomba tu akute begi lake kama vile ambavyo alikuwa ameliacha, kwa sababu kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupatikana kwa begi wakati wa ujenzi. Japo kwa namna ambavyo alikuwa amezamisha chini zaidi, ingekuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote kubaini uwepo wa begi pale chini kama angekuwa hajui kwamba kuna begi. Owen alikaribishwa ndani ambako kiukweli ilimuia vigumu sana kuingia na kukaa, kwa sababu kwa uthamani wa vitu vya mle ndani kulinganisha na mavazi yake, alijihisi kwamba anachafua makochi na nzuri ya humo ndani. Hakika nyumba hiyo ilikuwa ni nzuri, iliyokuwa na vitu vingi vya thamani kubwa. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba mmiliki wa nyumba hii alikuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu kiashiria mbali makochi mazuri mfano wa chumba cha mapumziko cha mfalme wa Mbogolendi, Mfalme Elvis wa pili, nzuri ya utadhani chumba cha binti mfalme, achilia mbali mapambo pamoja na vitu vingine vingi tu vya mle ndani ambavyo vilikuwa na mng'ao wa rangi mbalimbali. Lakini pia kulikuwa na seti ya TV kubwa ya inchi 40 na kulikuwa na music system kubwa ya kuvutia. Karibu sana kaka, msubiri dada, ujaribu bahati yako. Mimi wacha nikajipikilisha mara moja jikoni, alizungumza pale huyu mwanamke, na huku alikuwa anawasha TV na kuelekea upande wa kulia wa nyumba ambako ni wazi kabisa kwamba huko ndio kulikuwa na jikoni. Japo Owen alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanapenda sana kutazama TV, lakini ukweli ni kwamba alipata kutazama TV mara chache sana. Pengine leo ndio ingekuwa ni nafasi nzuri kwake kutazama TV iliyopo mbele yake, lakini huwezi kabisa kuamini. Owen hakujali kabisa TV ile wala kile ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye TV hiyo. Badala yake alianza kuzungusha macho yake kutafuta kile chumba ambacho anakumbuka ndio alifukia begi lake la pesa. Haikuwa ni kazi ngumu kwake kuweza kupata kile chumba, kwa Kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa ramani ya hii nyumba, maana alikuwa ameishi kwa siku nyingi miezi michache iliyopita. Owen akajitabasamulisha mwenyewe na huku alikuwa anainuka na kwenda upande ule ambako alikuwa ameelekea yule mwanamke. Kwa mwendo wa kunyata, Owen alisogelea mlango uliokuwa wazi ambako alikuwa ameelekea huyo mwanamke, na alipoufikia akachungulia ndani yake na kumwona yule mwanamke alikuwa anaendelea tu na mapishi kule jikoni. Hapo sasa yeye akajitoa pale mlangoni na kisha kurejea kule sebuleni ambako hakutaka kukaa tena. Akauendea mlango wa kile chumba ambacho ndani yake kulikuwa na kijichumba kidogo ambacho hicho ndicho anakumbuka kwamba alikuwa amehifadhi pesa zake. Alinyonga kitasa kwa makini sana ili kusudi mwanamke yule jikoni asipate kusikia. Ni kama bahati ilikuwa upande wake kijana huyo Owen, kwa sababu mlango ulifunguka na kwa tahadhari kubwa sana Owen alichungulia ndani ya kile chumba ambacho kiukweli kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa na kila kitu, pia ni kuanzia kitanda kikubwa cha futi 6 kwa 6 kilichokuwa na godoro ambalo hili lilikuwa uchi muda ule, yani lilikuwa halijatandikwa shuka la aina yoyote ile, japo mito pamoja na mfuronyi yalikuwepo juu yake. Lakini pia kulikuwa na kabati la nguo lililokuwa limefungwa, na huku mazingira yote ya chumba yakionyesha tupu pasipo kuning'inia nguo ya aina yoyote yale. Yani hapakuwa na dalili ya kulala ama kuishi mtu yeyote kwenye chumba hicho. Hapo sasa kwa haraka haraka Owen aliingia mle chumbani na kisha kufuata mlango wa chumba kile kidogo cha ndani alichokuwa ameficha begi lake miezi michache iliyopita, ambao ulikuwa na kizingiti cha aluminium na vioo. Mara tu baada ya kuingia ndani ya kile chumba ambacho kilikuwa kimewekwa tiles kama ambavyo ilikuwa sehemu nyingine ya sakafu ya ile nyumba, Owen anagundua kwamba chumba kile ilikuwa ni bafu na choo. Yaani kumbe ni choo. Hawa watu ni wapuuzi sana hao. Wanaweka vipi choo kwenye chumba cha kulala? Alikuwa anajiwazia vile tu Owen kwa kujiuliza maswali kwa hasira, na huku alikuwa anaachia msonyi wa nguvu na kisha aligeuka na kurejea sebuleni. Alikaa kwenye kochi lile lile ambalo alikuwa amekaa mwanzo. Japo macho yalikuwa kwenye TV, lakini ukweli ni kwamba mawazo yake yote yalikuwa kwenye sakafu ya choo kule ambako alikuwa ametoka kutazama, ambayo chini yake aliamini kabisa kwamba kulikuwa na pesa zake ambazo alizifukia miezi mitatu iliyopita. Yaani bila kuwa na sururu pale siwezi kabisa kuchimba. Alikuwa anawaza vile tu kijana wetu Owen. Lakini naweza hata kubomoa kwa kutumia msumari ama hata jiwe gumu. Nikipata pesa zangu nitawajengea nyumba yao. Alikuwa anazungumza pale Owen, ambaye huyu kiukweli alikuwa anaamini kwamba pesa zake bado ziko pale pale na kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuziona kwa jinsi lile shimo ambavyo lilikuwa limekwenda chini zaidi. Sasa basi atapata vipi msumari wakati hapa yupo ugenini? Na kutokana na maelezo ya huyu dada pale nyumbani alikuwa na muda usiozidi lisali moja tu. Atafanya kitu gani? Ama amteke yule mwanamke na kumfunga kamba na kisha atafute sururu achimbe mara moja kwa haraka haraka na kuondoka zake? Ama msubirie tu huyo bosi wake aje aone kama atapata kazi ili kusudi atafute muda mzuri wa kuchimba wakati watu hawapo pale nyumbani? Na itakuwa vipi kama bosi mchaguzi wa wafanyakazi atamkataa? Alikuwa anazidi kuwaza vile tu yote kijana wetu Owen. Ama nimwambie ukweli tu kwamba kuna kitu nilikihifadhi chini ya ardhi na nikifanikiwa kupata nimgawie hata milioni 1 nini? Alikuwa anazidi kuwaza pale Owen, ambaye huyu alikuwa amesikia kwamba mwenye hii nyumba alikuwa anaishi peke yake, kwa maana kwamba alikuwa hajaolewa. Kwa hivyo ingekuwa ni rahisi sana kwake kumshawishi. Kwa jinsi hiyo sasa kijana huyu Owen akaamua kutulia pale nyumbani akiwa anamsubiria tu huyo bosi wake wa kike aje, na huku kichwani mwake alikuwa anapanga namna ambavyo ataweza kumshawishi bosi huyo wa kike abakie pale na yeye kuweza kufukua hazina yake kwenye kile chumba kidogo ndani ya chumba ambacho kwa sasa kilikuwa ni bafu na choo. Owen alikuwa anakaa kwa utulivu wa mwili pale sebuleni, na huku kichwani mwake alikuwa anakosa kabisa utulivu. Alikuwa anaona kama vile alikuwa anachelewa kujipatia utajiri wake, na huku upande mwingine alikuwa anajikatia tamaa ya kufanikiwa, na hiyo yote ni kwa namna vile ambavyo mpango wake ulivyokuwa umekaa. Hata kama waliojenga hapa hawakuliona lile begi, je, hizo pesa zitakuwa kama vile ambavyo aliziacha bila kuathirika kwa unyevu unyevu wa chini ya ardhi? Na inawezekana vipi yeye afanikiwe kirahisi kama hivyo?
ili hali wenzake walikuwa wamekaa mjini miaka na miaka na bado hawana hata uwezo wa kununua shati nzuri. Inakuwa vipi afanikiwe ghafla kama hivyo? Ni kweli kabisa niliziona pesa na kuzichimbia pale, lakini ndani ya muda mfupi tu wenyewe wameshamaliza nyumba na kuhamia. Ama ndo tuseme kwamba ni bahati mbaya kwangu. Alikuwa anawaza vile Owen ambaye huyu alikuwa anaendelea kukaa pale sebuleni akiwa anamsubiria tu mwenyeji wake, na huku alikuwa anatazama TV ambayo hii ilikuwa inaonyesha muziki wa kizazi kipya ambao sifa yake kubwa ni wasichana warembo kucheza na huku amevaa nusu tupu. Majira ya saa 1 dakika kama 45 hivi, ilikuwa ni saa 2 kasoro za usiku. Kijana Owen akiwa ametulia tu anaendelea kutazama muziki taratibu kwenye TV ambao walikuwa wanafanya zidi kutamani mwanamke. Mara akasikia honi ya gari kutokea nje. Hapo sasa akili yake ikahama tena na hofu kubwa ikaanza kumtawala. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda kasi maradufu. Alikuwa anaona kabisa kwamba wakati wa kujua mbivu na mbichi ulikuwa umewadia, kupewa nafasi ya kufanya kazi hapa ama kukataliwa. Mawazo hayo yote alikuwa anafanya Owen ambaye alisha kukosa usingizi wa maana kwa miezi 4. Alikuwa anashindwa kabisa hata kusinzia pale sebuleni. Yule mwanamke ambaye alikuwa amempokea pale nyumbani jioni alitoka kule jikoni na kwenda kufungua mlango wa sebuleni, na alitoka nje kabisa kwenda kufungua geti huku ambako gari lilikuwa linapiga honi. Owen alitulia pale sebuleni kusikilizia tu, kwa sababu alikuwa anahitaji kumuona huyo dada alikuwa ni yupi, anaonekana vipi. Unajua kabisa kwamba uelewa unatokana na umri. Owen alikuwa anaamini kabisa kwamba kama huyo dada atakuwa ni mtu mzima sana, basi angeweza kuelewana naye kwa haraka na maelewano yao yatakuwa ni mazuri. Owen akasikia muungurumo wa gari kumaanisha kwamba ilikuwa inaingia ndani ya uzio, na kisha ilisimama karibu kabisa na mlango wa mbele. Ilikuwa inafuatiwa na kuzima kwa gari hiyo, na kisha sauti ya kufungwa kwa mlango wa gari ikasikika. "Shikamoo dada," alisikika huyo mwanamke mwenyeji alikuwa anasalimia, na huku vishindo vya viatu vyenye visigino virefu vilikuwa vinasikika kuja usawa wa mlango wa mbele. "Maraba, vipi mgeni bado yupo?" Iliuliza vile sauti ya kike ambayo hii kiukweli ilianza kukatisha tamaa kabisa, maana ilikuwa ni sauti nzuri na tamu ya kike yenye kutekenya hisia za mwanaume yote ule mwenye utendaji wa kiume. Ni wazi kabisa kwamba huyu dada alikuwa ni msichana mdogo tu. "Ndio dada, yuko ndani anakusubiria," alijibu vile huyu dada mwenyeji. Wakati huo huo alikuwa anaibukia kwenye lango la sebuleni, na hapo sasa ndugu yetu Owen akamwona mwanadada mmoja mwenye umbo matata kweli kweli. Lilikuwa ni umbo nambari 6, ungesema kwamba alikuwa amejitengeneza yeye mwenyewe. Hakuweza kuiona sura yake kwa sababu alikuwa ameinamisha uso wake, na huku alikuwa anatazama makubazi ya Owen. Ni kama vile alikuwa anayeshangaa, sijui kwa muonekano wake ama ni kitu gani kinafanya atazame makubazi kama vile. Yule dada mrembo aliyekuwa amevalia suruali ya kitambaa iliyomkaa vizuri kabisa na kuruhusu mapaja yake kuonekana vyema yakiwa yamechomoza kwa pembeni, inayofanana kabisa na kijikoti kidogo cha suti ambacho alikuwa amevaa juu ya kibrauzi cheupe ndani yake ambacho kilikuwa kimeinuliwa na matiti mazuri yaliyosimama vyema. Alivua viatu vyake vya mikanda vyenye visigino virefu na kisha kuingia ndani, akitoa nafasi kwa Owen kuona makalio yake makubwa ya wastani yaliyokuwa yanatikisika kwa namna ya kupendeza na kuliamsha dudu lake ambalo lilikuwa limelala. Hata kama ungekuwa wewe ndio Owen, lazima ungetamani kitumbua cha mwanamke huyu ambaye umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 22 hadi 23 tu. "Karibu sana kaka, habari za nyumbani?" alisalimia vile huyu mwanamke mara baada ya kukaa kwenye kochi moja ambalo lilikuwa linatazamana na hili ambalo Owen alikuwa amekalia, na kumpatia Owen nafasi ya kumtazama huyu dada vizuri usoni na kuweza kuona uzuri wake maradufu kabisa. Japo Owen kutoka alipofika hapa mjini alikuwa ameona wanawake wengi na wote alikuwa anaona kwamba walikuwa ni wazuri, lakini sio kwa uzuri wa huyu ambaye alikuwa anamuona mbele yake siku ya leo. Hakika alikuwa ni mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli. Ujue ni kama Owen alijiona kwamba yuko kwenye dunia ya watu wengine kabisa, kwa kuwa karibu na msichana mzuri kama huyu ambaye alikuwa anamtazama usoni. Alikuwa anajiona kwamba yuko kwenye dunia ya watu wengine kabisa. "Ni salama tu dadangu, sijui za kwako," aliitikia vile kijana wetu Owen kwa sauti tulivu kabisa yenye kutia huruma na kuleta mvuto wa msaada. "Za kwangu sidhani kama ni muhimu sana kwako kuzijua, Lakini nipo hapa tu kusikiliza habari zako kaka. Nieleze shida kwa haraka haraka maana natakiwa kuwa sehemu hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye uongeaji wake na sauti yake hata sura yake pia havikuwa vinafanana kabisa na maneno ambayo alikuwa anatoa. Mpaka hapo sasa kijana wetu Owen akaanza kuona dalili ya mambo yake yote kuwa magumu, kwa sababu jibu la salamu yake kutoka kwa huyo mwanamke lilionyesha ujeuri na kiburi cha msichana huyu. Samahani dada, mimi nimekuja kuomba kazi hapa, kwa sababu huwa nafanya kazi zozote zile, iwe na usafi wa mazingira, kukata nyasi za ng'ombe, hata kulima pia pamo. Alikuwa anajieleza vile kijana wetu Owen, na kabla hata hajamaliza huyu dada akamuwahi. Nafikiri umeona vizuri kabisa mazingira hii nyumba ni masafi kabisa kaka. Na kwa upande wa mifugo mimi sina kabisa. Na mashamba sasa hivi watu wanavuna. Yaani sio msimu wa kilimo. Huone kama hizo kazi zote ambazo wanazifanya mimi kwangu sina? Alijibu vile huyu dada, na huku alikuwa anamkazia macho Owen ambaye huyu mara nyingi alikuwa anayakwepesha macho yake asiweze kutazamana usoni na huyu mwanamke. Ukweli jibu hilo Owen hakuliwazia kabisa. Japo alishaona dalili ya kukataliwa kweli hapo mwanzo, lakini hakuwa nadhania kabisa kama ataweza kukataliwa kwa namna ya jeuri kama hii. Na hapo sasa aliona wazi kabisa kwamba anakwenda kuzikosa pesa zake ambazo ziko kule chooni mle ndani ya chumba. Samahani dadangu, sikujua kama hauna mifugo, kwa sababu kutokana na shida zangu huwa natembea kuulizia kazi bila kujua kama kuna kazi ama hakuna kazi. Alikuwa anajibu vile Owen kwa sauti ile ile ya upole iliyokuwa na kutia huruma kama watu wa Njombe huko. Safari hii ilikuwa ni sauti ya kuonyesha kwamba alikuwa amekata tamaa ndani yake. Hata hivyo sisi hatukujui kabisa. Itakuwaje kama utakuwa ni mwizi? Tutakuamini vipi? Pengine una lengo jingine tuna sio kufanya kazi. Alikuwa anauliza vile swali huyu mwanamke ambaye licha ya maneno yake mabaya ya kukatisha tamaa, lakini bado alikuwa anaendelea kuwa mrembo na mzuri kweli kweli mbele ya Owen. Hapo sasa ni kama Owen alikuwa ameguswa kwenye moyo, kwa sababu ni kama yule mwanamke alikuwa anafahamu lengo lake lilikuwa ni lipi na kuzungumza ukweli kama ule. Dada, nafikiri kwamba kama ningekuwa na nia ambaye hata wewe usingeweza kuzungumza hivyo, kwa sababu mtu yeyote muovu hawezi kuvumilia aina hii ya uongeaji wako ambao unaongea hapa. Lakini mimi ni mtu ambaye nimeshafanya kazi maeneo haya hapo mwanzo. Hata wakati hii nyumba haijamalizika kujengwa bado nilikuwa nafanya kazi katika maeneo haya. Alikuwa anazungumza vile Owen kwa sauti yake tulivu kabisa. Ni kama maneno haya yalimgusa kidogo huyo mwanamke mrembo ambaye muda wote alikuwa anamtazama kijana wetu tu. Kama kweli ulishawahi kufanya kazi katika mtaa huu, kwa hivyo hapa katikati ulikuwa wapi? Aliuliza vile swali huyu mwanamke ambaye kama sio kuwa na mpenzi ambaye ni tajiri ama kiongozi mkubwa wa serikali, basi wazazi wake watakuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana kipesa. Swali hili lilikuwa ni swali la kawaida tu, swali ambalo lilikuwa na jibu la wazi kabisa kwa Owen, lakini lilikuwa ni swali gumu kweli kweli kulieleza, vinginevyo adanganye tu. Kusema kweli kabisa ni hadithi ndefu sana dadangu, lakini ni mapito tu ya dunia katika kutafuta maisha. Alijibu vile Owen kwa sauti ile ile tulivu kama kawaida iliyokuwa na kutia huruma. Sawa kakangu, japo umekataa kutueleza ulikuwa wapi. Haya sasa, kama nataka nikupatie kazi unaweza kunieleza umetokea wapi? Aliuliza vile swali huyu mwanamke, na hapo sasa Owen akaona dalili za kupata kazi kwa huyu dada. Hivyo sasa Owen akaamua kutoa jibu la kweli kabisa. Mimi nimetokea huko kwenye kijiji cha Matimila. Kila mmoja ananijua kabisa kwa sababu babangu alikuwa ni mwalimu mkuu huko Matimila. Alijibu vile Owen, na hapo sasa huyo dada alishtuka kidogo kwa kuona kama alikuwa anadanganywa hivi. Kwa hivyo sasa umesoma mpaka elimu gani? Aliuliza vile swali huyu dada ambaye mpaka sasa Owen hakuwa anamjua kabisa alikuwa anaitwa nani. Mimi nimeishia darasa la 7 tu. Na hii ni kutokana na mgogoro wa wazazi wangu ambao walitokana na baba kuoa mwanamke mwingine na kisha akamwacha kabisa mama yangu anahangaika. Alikuwa anajibu vile Owen kwa sauti yake tulivu kama kawaida. Hapo sasa huyu mwanamke alishusha pumzi ndefu na kumtazama huyu dada mwenyeji ambaye muda wote alikuwa amesimama pembeni tu anawasikiliza. Ashura, nenda kumwandalia chakula mgeni. Alizungumza vile huyu dada, na yule mwenyeji alielekea jikoni na huku yule mwingine alikuwa anamgeukia Owen.
Unaitwa nani kaka? Aliuliza pale swali huyu mwanamke mrembo, na safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya upole kuliko ile sauti ambayo alikuwa anatumia mwanzo. Mimi naitwa Owen Njovu, alijibu vile Owen. Sasa kaka Owen, kwa nini hukubakia kijijini kumsaidia mama, badala yake umekuja mjini kutafuta kazi? Aliuliza pale swali yule mwanamke kwa sauti ile ile ya upole, na huku alikuwa anavua koti lake la suti ambalo alikuwa amevaa na kuliweka pembeni, akiacha kibaruzi chake kionekane vizuri kabisa. Kilikuwa kimening'inizwa na maziwa yake mchongoko pale kifuani kwake. Macho huwa hayazuiriki kabisa kuangalia. Pengine uzungumze kwanza na moyo. Kwa hivyo licha kukabiliwa na swali ambalo alikuwa ameulizwa, bado macho ya Owen yaliibia na kisha kutazama kifua cha mwanamke huyu ambacho ni wazi kabisa kwamba hakikuwa kimevalishwa sidiria. Nafanya hivyo kwa sababu nakabiliwa na mavuno. Huwa nalima na kisha nakuja kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya matumizi, na wakati mwingine nipate pesa kwa ajili ya mbolea. Na hivi majuzi mama alikuwa anaumwa sana kifua, kwa hivyo nikalazimika kuja kutafuta pesa kwa ajili ya kununua dawa zake. Alikuwa anazungumza pale Owen na huku alikuwa anajieleza kwa huyu mwanadada. Hapo sasa bidada huyu alitulia kwa muda mfupi kama vile alikuwa anafikiria jambo kabla hajainua uso wake na kumtazama Owen. Kaka Owen, umezungumza kuhusu mama, lakini hujasema kama kule kijijini umeacha mke ama watoto. Aliuliza vile huyu bidada mrembo na kumfanya Owen atabasamu kidogo. Hadi mapema sana kuzungumzia kuhusu mke ama watoto. Malengo yangu yakitimia nitatafuta tu mwanamke wa kuoa. Alizungumza vile Owen na huku alikuwa anajichekesha kwa aibu mwenyewe. Unazungumza ukweli Owen? Inamaanisha kwamba hapo ulipo hata mchumba hauna? Usije kufanya kama alivyofanya babako. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani ndani yake, na huku alikuwa anamsaulisha kabisa Owen kama alikuwa amekuja kuomba kazi hapa na kisha kulikuwa na dalili ya kukataliwa. Kusema kweli kabisa siwezi kufanya kama hivyo dadangu. Siwezi kabisa kufanya kitu kama kile. Nimeona mateso makubwa sana ambayo mama amepitia, hata mimi niliyokuwa nimepitia. Sihitaji kabisa mtoto na mke wangu apitie mambo kama hayo. Alikuwa anajibu vile Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu kiasi. Basi sawa Owen, naweza kukupatia kazi ndio, kule dukani kwangu mjini kule. Sasa nataka nijue unaishi wapi kwa hapa mjini. Aliuliza vile swali huyu mwanamke, swali ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa Owen kulijibu. Japo ni kweli kabisa jibu alikuwa nalo, lakini jibu lilikuwa ni gumu sana kwake kulitoa. Owen akajiuliza maswali mwenyewe aseme kitu gani, kwa sababu kama akisema ako na sehemu ya kulala, hapo kunaweza kutokea mambo mawili. Moja ni kwamba bosi wake huyu anaweza akahitaji apafahamu nyumbani kwake ni wapi, lakini pili, hata kama asipohitaji kupafahamu ni wapi, basi huyo mwanamke atamwambia aondoke hapo nyumbani na kwenda huko ambako amesema kwamba anaishi, naye atashindwa kabisa kupata nafasi ya kuchimbua kule chooni kusudi aweze kuchukua ule mzigo wake. Hapo sasa bwana Owen akaona kwamba itakuwa ni vizuri kama akifunguka ukweli tu kuhusu makazi yake. Ukweli kabisa dadangu, mimi sina makazi ya kudumu kwa sasa. Kwa mfano, hapo mwanzo nilikuwa nalala ndani ya hile jengo la kweli wakati bado halijaisha. Naona safari hii umeshalikamilisha. Alikuwa anazungumza vile Owen na huku alikuwa anacheka cheka na kumfanya huyu dada tabasamu kidogo. Japo tabasamu lilikuwa lina huzuni, lakini lilikuwa linaupendezesha kweli kweli uso wa mwanamke huyu ambaye alitulia kwa sekunde chache kabla hajazungumza jambo. Owen, unasema kwamba ulishawahi kuishi mtaa huu tena ndani ya nyumba hii? Owen, unasema kwamba ulishawahi kuishi katika mtaa huu tena ndani ya hii nyumba wakati haijaisha? Je, unakumbuka kwamba ulishawahi kuniona sehemu yote ile? Aliuliza vile huyu mwanamke ambaye mpaka sasa alikuwa hajajitambulisha kabisa kwamba yeye alikuwa anaitwa nani. Kusema kweli kabisa hapana dada. Unajua mimi sikuwa natembea tembea kabisa mitaani sana. Mimi nilikuwa nashinda porini huko mashambani nafanya vibarua kwa watu basi. Kwa hivyo sikuwa nakutana kabisa na watu wengi. Alijibu vile Owen katika hali ya kawaida tu. Hapo sasa huyo mwanamke aliyokuwa anaonyesha kuhuzunishwa na aina ya maisha ya Owen alishusha pumzi ndefu na kisha kuinuka. Basi sawa Owen, leo utalala hapa, Ashura atakuonyesha chumba cha kulala. Mimi nitakupitia asubuhi kuelekea mjini kazini. Kesho tutatafuta nyumba kwa ajili ya kupanga ambayo utakuwa unaishi wewe. Alizungumza pale huyu mwanamke na kufanya moyo wa Owen kuripuka kwa furaha kweli kweli. Nashukuru sana dadangu. Nafurahi sana kunipatia kazi. Alizungumza pale Owen na huku alikuwa anaonyesha kushukuru kutokea moyoni kabisa. Mimi naitwa Krista, unaweza kuniita hivyo tu. Alizungumza pale huyu dada na huku alikuwa anatembea kuelekea upande wa chooni ambako yule mwanamke mwenyeji ambaye huyu alikuwa anaitwa Ashura akimwacha Owen akiwa anamsindikiza kwa macho na kushuhudia makalio makubwa yaliyokuwa yamebebwa na hipsi nene. Vyote vilikuwa vinatikisika kwa namna ya kupendeza, na kila hatua moja ambayo alikuwa anaipiga alikuwa anazidi kuchangamsha kiungo cha uzazi cha Owen ambacho sasa kilikuwa kimeshaanza kuhamasika kwa kuhitaji kino. Ile tu bidada huyu ambaye alikuwa anaitwa Krista alikuwa anapotelea tu upande wa jikoni. Owen akainua mikono juu na kumshukuru Mungu wake akijua kabisa kwamba mipango yake yote ilikuwa na kwenda kufanikiwa. Na kule jikoni sasa huyu Krista hakukaa sana, akarejea pale sebuleni na huku alikuwa ameongozana na Ashura. Alikuwa amebeba jagi na bakuli ambalo lilikuwa na vijiko kadhaa kama vile vya vyakula, vile vya kupakulia mboga na chakula chenyewe. Sasa Owen utaonyeshwa chumba cha kulala na dada Ashura hapa, lakini kumbuka ni mke wa mtu huyu, sawe? Alitania vile Krista kabla hajatoka nje na kuondoka zake. Alikuwa anawaacha Owen pamoja na Ashura walikuwa wanaandaliana chakula. Majira ya saa 3 za usiku tayari kijana wetu Owen alikuwa ameshamaliza kula chakula na alikuwa ameonyeshwa chumba cha kulala pia, kitu ambacho Owen hakuamini wala kujua kilikuwa kimetokea vipi. Owen alipatiwa chumba kile kile ambacho alikuwa amehifadhi pesa zake, ya kwamba chumba hicho ndio atatumia kulala kwa siku ya leo, na huku alikuwa anafanyiwa utaratibu wa sehemu ya kuishi kama ambavyo yule dada alikuwa amezungumza. Owen alikuwa chumbani kwake anakagua ile sehemu ya kona ambayo alikuwa amehifadhi lile begi lililokuwa na pesa miezi michache iliyopita. Akajaribu kugonga gonga tiles ambazo hizi zilikuwa zipo kwenye ile kona. Alikuwa anapima uwezo wake katika kuhimili uchimbuzi na kuona kwamba ni kifaa gani kingeweza kufukua sehemu kama ile. Akaona kwamba alikuwa anahitaji kitu kigumu sana cha kuweza kubomoa ile sakafu. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anatakiwa kutafuta sururu ama kifaa chochote kigumu mle ndani ambacho ndio kinaweza kutoboa ile sakafu ambayo hii ilikuwa na vigae vya kuteleza. Ukweli kwa muda ule asingeweza kabisa kuzunguka mle ndani kusaka kifaa hicho ambacho alikuwa anahitaji, kwa sababu Ashura alikuwa sebuleni anatazama tamthilia kwenye TV. Kwa hivyo Owen akaona kwamba aoge na kisha jilaze kidogo mpaka pale ambapo Ashura atamaliza kutazama TV. Dakika kama 10 zilitumika kwa Owen kuoga na kujilaza kitandani. Alikuwa na nguo zake zile zile ambazo alikuwa amevaa, kwa sababu zile nyingine ambazo alikuwa amekuja nazo kutokea kijijini Matimila alikuwa ameziacha pale kwenye ile nyumba wakati anakamatwa na polisi. Kwa hivyo hakuwa na nguo nyingine yoyote kwa ajili ya kubadilisha. Owen hakujua kabisa ni muda gani alipitiwa na usingizi, lakini ukweli ni kwamba alikuja kustuka mara baada ya kusikia kelele za jogoo ambaye huyu alikuwa anawika nje ya nyumba, na alipofumbua macho na kutazama dirishani aliona kwamba tayari kulikuwa na dalili ya mwanga waliokuwa wanaonyesha kwamba tayari kulikuwa kumefika asubuhi. Mungu wangu, yani nimelala mpaka saa hizi? Alikuwa anazungumza vile Owen, na huku alikuwa anakurupuka na kujiinua kutokea pale kitandani, na kisha aliufuata mlango wa kutokea nje, akatoka na kuibukia sebuleni ambako huko hapakuwa na mtu yoyote walikuwa muda huo. Yani hapa nikizubaa tunaweza kupoteza kila kitu. Isitoshe nina masaa machache sana kuwepo hapa. Alikuwa anazungumza vile Owen, na huku alikuwa anajiinua na kutembea kuelekea upande wa jikoni ambako huko alikuta pia kulikuwa hakuna mtu. Hapo sasa Owen alitazama kwenye makabati ya vyombo ambayo yalikuwa wazi ili kusudi kuona kama atakuta kitu chochote ambacho kitaweza kubomoa sakafu kule chumbani, mpaka alipokiona kipande kidogo cha nondo. Nadhani kilikuwa kinatumika kupasulia nazi kule jikoni. Nadhani kilikuwa kinatumika kupasulia nazi kule jikoni. Owen akainyakua ile nondo haraka sana. Cha kugongea sasa, sijui nitatumia kitu gani. Alikuwa anawaza vile Owen, na huku alikuwa anazungusha macho huku na kule kutafuta kabla hajakiona kipande cha panga dogo kwenye uvungu wa meza. Yes, hii itanifaa kabisa hii, Alijisemea vile Owen, na huku alikuwa ananyakua kile kipisi cha upanga kilichokuwa na mpini wake, na kisha akarejea kule chumbani kwake haraka. Moja kwa moja akaelekea chooni na kuanza kazi yake ya kubomoa ile sakafu. Owen aliegesha kipisi cha panga kwenye umwanya wa tailizi na kisha kugonga nondo juu ya mpini wa panga. Akarudia hivyo mara kadhaa mpaka alipoweza kuvunja na kuanza kubandua mpaka alipofanikiwa. Sasa ilikuwa ni rahisi kubandua tailizi nyingine tatu, na huku alikuwa anakutana na zege gumu la simenti, na mara baada ya hapo akaanza kugonga zege ili kusudi kuufikia udongo. Wakati huo tayari mwanga wa jua ulikuwa umeshaanza kukomaa na ulikuwa unaangaza vizuri kabisa huko nje. Ilikuwa inaonyesha kwamba tayari kulikuwa kumeshakucha kabisa. Lakini ile alipokuwa anagonga mara ya tano, akasikia mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa. Anko, anko, we anko, kuna kitu gani huko? Mbona nasikia kuna kelele? Ilikuwa nasikika sauti ya Ashura kutoka nje ya chumba, yani upande wa sebuleni. Hapo sasa kijana wetu Owen akaona kwamba anaenda kumbuka mchana kweupe kabisa, kwa sababu hakuchukua tahadhari ya kelele ambazo zingeweza kusikika huko nje. Lakini yeye kikubwa alikuwa anawaza kubomoa tu, na hata wakistuka tayari atakuwa amepata pesa zake na hivyo kuwatengenezea pale ambapo alikuwa ameharibu. Nagonga tu msumari huko kwa ajili ya kutundikia nguo, alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anarudi kwenye chumba na huku alikuwa anatokea kule chooni kwa haraka sana. Yaani we kaka wewe, haya shauri yako. Yaani dada apende kabisa kutoboa toboa ukuta kama hivyo. Kwani huoni hayo makabati ya nguo hapo au? Alikuwa anazungumza pale Ashura kwa namna ya kutahadharisha. Na hapo sasa Owen alitazama sehemu lilipokuwa kabati la nguo lilikuwa limefungwa muda ule. Oh, samahani sana dada, sikuwa nimeona kama kuna makabati huku, alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anarudi tena kule bafuni. Dada amepiga simu hapa anasema kwamba ujiandae na kufuata sasa hivi hapa, alizungumza pale dada Ashura. Hapo sasa Owen akaona kwamba mpango wake unakwenda kushindwa. Sawa dada, basi wacha nijiandae haraka, alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anafika bafuni na kuanza kukusanya vipande ambavyo alikuwa amepasua pale chini, na kisha alikuwa anaficha vitendea kazi vyake kwenye vungu ya kitanda chake. Mara baada ya hapo sasa akaoga haraka haraka na kutulia chumbani akiwa anamsubiria tu huyo Krista. Na huku alikuwa anawaza namna gani atamshawishi dada huyo mrembo aweze kuongeza siku nyingine pale kwake, japo usiku mmoja tu, ili kusudi aweze kufanikisha mpango wake wa kubomoa pale chini. Dakika 5 baadaye tayari dada mrembo Krista alikuwa ameshafika pale nyumbani. Leo alikuwa amevalia gauni refu lililokuwa limemkaa vyema kabisa katika mwili wake na kushibisha maungo yake vyema kabisa. Umeonaje usiku wa leo Owen? Alisalimia vile Krista ambaye huyu kiukweli leo alikuwa ni zaidi ya jana. Na kusema kweli kabisa dada, nisema kwamba asante sana kwa sababu usiku wa leo nimelala vizuri sana. Hakika kutoka nimezaliwa naweza kusema kwamba sijawahi kulala sehemu nzuri kama hii ya leo. Alikuwa anazungumza pale Owen, na huku alikuwa anaonyesha shukrani kutokea moyoni kabisa. Usijali kabisa Owen, na huu unaweza kusema kwamba ni mwanzo tu. Utapata vitu vizuri zaidi ya kitanda, alizungumza pale Krista kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu ndani yake. Maneno hayo kusema ukweli yalimvutia sana Owen ambaye huyu bado alikuwa anawaza namna ya kumshawishi Krista aendelee kubakia hapa nyumbani. Hawakutumia muda mrefu sana kusalimiana. Haya basi, tangulia kwenye gari nimsalimie kwanza Ashura, alizungumza pale Krista, na huku alikuwa anatembea kuelekea jikoni ambako Ashura alikuwa anaendelea kufanya usafi. Owen bila kujiuliza chochote alitoka nje na kukutana na gari Toyota Alphard ambalo hili bado lilikuwa linaunguruma, na huku lile ambalo lilikuwa limekuja jana lilikuwa limetulia pale pale nyumbani. Owen ambaye alidhani ya kwamba Krista angetoka mara moja mle ndani, alishangaa kweli kweli kuona kwamba bidada huyu alikuwa ametumia zaidi ya dakika 5. Asije kuwa tu ameenda kukagua kule chumbani jamani. Alikuwa anawaza vile tu kijana wetu Owen, na huku alikuwa anapiga hatua kufuata mlango wa kuingilia ndani. Na kama atakuwa ameshakagua basi inabidi niwateke tu kwa muda, halafu nitawafunga kamba na kisha nichimbe we mpaka nizipate pesa zangu, halafu naondoka zangu kibabe, maana nitakuwa sina jinsi tena. Alikuwa anawaza vile Owen ambaye huyu kabla hajaufikia mlango akaona mlango huu alikuwa anafunguliwa. Basi sawa, nitakupiga kusudi ujiandae sawa, Alikuwa anazungumza vile Krista wakati anavaa viatu akiwa anamwelekezea Ashura ambaye huyu alikuwa sebuleni karibia na mlango. Sawa dada, hakuna shida, alizungumza vile Ashura na kisha akarejea tena ndani. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa amefumaniwa akiwa anataka kurejea kule ndani, Owen akazuga kama vile alikuwa anakagua maua yaliyokuwa yamepandwa pembeni ya kuta karibia na ngazi ya kuingilia ndani. Pole sana kwa kukusubirisha hapa nje kaka Owen, alizungumza vile Krista, na huku alikuwa anaelekea kwenye gari. Owen naye alikuwa anafuata. Wala hakuna shida kabisa dada, mbona hujakaa sana? Alizungumza vile Owen, na huku na yeye alikuwa anaingia kwenye gari na kisha safari ya kuelekea mjini ilianza. Ilikuwa imepita miezi kama 7 sasa tangu mwalimu mstaafu mzee Joseph Njovu kumpatia Richard pesa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kwenda kununua vifaa vya pikipiki kwa ajili ya biashara huko mjini, na kwamba angekuwa anapata faida mara mbili zaidi. Lakini mpaka sasa miezi 7 imepita, hakumwona kabisa Richard wala simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa hewani kwa muda mrefu. Tayari alikuwa ameshapungukiwa na pesa kwa kiasi kikubwa sana mzee huyu. Na sasa kwenye akiba yake ya pesa kulikuwa na shilingi milioni 2 peke yake. Wasiwasi walianza kumshika mzee Njovu kwamba tayari alikuwa ameshatapeliwa na kijana wake Richard, yani mtoto wa mke wake. Mama Vumi, mbona Richard mimi nakuwa simuelewi? Inamaanisha kwamba muda wote huu bado hajapata faida yoyote ile au? Na mbaya zaidi ni kwamba hakuna mawasiliano yoyote hata kwenye simu yake hapatikani. Ama hata kwa ameshanitapeli nini? Alikuwa anauliza vile swali mzee Njovu, ambaye huyu alikuwa ameshaanza kuona kwamba Semeni na binti yake Vumilia walikuwa wameanza kuwa ni mzigo kwake, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kufanya lolote zaidi ya kula na kulala tu basi. Na huku Vumilia alikuwa anaongeza na kazi yake ya kugawa vitumbua, huku mzee Njovu alikuwa anamlelea wajukuu wake, yani watoto wa Vumi binti wa Semeni. Kwa hivyo leo hii mzee Njovu anamuita mwanangu Richard ni tapeli? Yaani huyu mtoto amekutwa na kitu gani huko mjini wa unajali hizo pesa zako tu basi? Unajua hata kwa anaendeleaje, labda pengine anaumwa. Alikuwa anazungumza vile mama Vumilia, na huku alikuwa anaanza kuangua kilio kiasi cha kwamba mzee Njovu alishindwa tena kuendelea kuhoji na kuanza kumbembeleza mke wake mpaka alipokuja kutulia na kunyamaza. Mume wangu, mimi naona mara baada ya kurumbana bora uchukue zile pesa benki, tununue mazao kwa wakulima kwa kipindi hiki cha mavuno, na kisha tutayauza wakati wa kifuku kwa bei ya juu. Alikuwa anazungumza pale Semeni ambaye kutoka amezaliwa leo ndio alikuwa anatoa ushauri wa maana kabisa. Mzee Njovu ni kweli kabisa aliunga mkono moja kwa moja wazo hili la mke wake Semeni na kuanza michakato ya kwenda benki kutoa pesa alizokuwa amebakiwa nazo shilingi milioni 2 ili kusudi kuanza kununua mazao kutokea vijijini kwa wakulima. Lakini hawakujua kabisa kwamba wakati wanapanga mipango hiyo kuna mtu alikuwa anasikiliza nje ya chumba chao mipango yote pia. Tukirejea sasa huko mjini, safari ilikuwa inazidi kuelekea katikati ya mji, ambapo mwanzo bwana Owen alikuwa amekaa kimtego akiwa anamsoma Krista kuona kama alikuwa amekagua kule chumbani. Lakini kadri safari ilivyokuwa inazidi kwenda mbele, aliona maongezi yalikuwa yanaendelea vizuri tu, na huko Krista alikuwa anazungumza kwa furaha na vicheko tu. Katika hali ya mshangao na kuona kwamba safari alikuwa amepata kazi ya maana kabisa, walikwenda moja kwa moja katika maduka ya mwanadada huyu, ambako huko kulikuwa na maduka makubwa ya nguo za kike na kiume. Sasa wewe ni unahitaji muonekano mzuri mbele za watu, si unajua hilo? Alizungumza vile Krista ambaye sasa alimkabidhi Owen kwa moja kati ya wauza duka, akamtaka ampatie jozi kadhaa za nguo pamoja na viatu vizuri ambavyo vitamtosha yeye. Mara baada ya kuchagua nguo nzuri na viatu vizuri, Krista akampeleka Owen kwenye moja kati ya saruni nzuri kwa ajili ya kunyoa pamoja na massage, ambapo japo alinyolewa kipara kabisa na wembe akiwa kule mahabusu, hapa walisawazisha vizuri kabisa nywele zake na kumfanyia skrabu, na kisha aliingia sehemu maalum kwa ajili ya kuoga na kubadilisha nguo, na huku mtu mmoja alikuwa anasaidia katika uvaaji wa nguo za kisasa ambazo hizi zilikuwa zimependekezwa na huyo bidada Krista. Dakika kama 15 baadaye, Owen alitoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Alikuwa amebadilika kweli kweli kiasi cha Krista kumtazama kwa mshangao na midomo wazi kabisa. Jamani Owen, umependeza kweli yani, Alizungumza vile Krista, na huku alikuwa anaonyesha mshangao wa wazi kabisa. Yaani hapa nahisi kabisa nguo pamoja na viatu vinanitekenya. Maana imepita miaka mingi sana sijavaa nguo nzuri kama hizi wala viatu. Alikuwa anazungumza vile Owen, na huku waliopo karibu yake walikuwa wanadhania kwamba ilikuwa ni utani, lakini huu ambao Owen alikuwa anazungumza ulikuwa ni ukweli mtupu. Yaani kusema ukweli sikuwa nimetegemea kabisa kama ungependeza kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza vile Krista, ambaye sasa hata walipokuwa wanatembea kuelekea kwenye gari walikuwa wanatembea karibu karibu, utadhani ya kwamba walikuwa ni mtu na mpenzi wake. Safari ilikuwa ni nzuri kweli kweli, wakizungumza na kucheka kwa pamoja kama watu waliokuwa wanafahamiana kwa muda mrefu uliopita. Japo Owen kuna wakati alikuwa anaikumbuka kazi yake ambayo alikuwa ameianza kwenye kile chumba ambacho alikuwa amelala jana usiku, yani kufukua begi kwenye sakafu ya kule chooni. Owen pamoja na Krista walielekea kwenye benki ya wananchi na kisha kufungua akaunti ya kuhifadhia pesa ambayo hii ilikuwa na mhusu Owen peke yake, ambayo aliambia kwamba itakuwa ni akaunti ya kuhifadhia mishahara yake yote. Japo Owen hakuwa na mpango wa kweli wa kufanya kazi kwa muda mrefu kwa huyo dada, lakini alikubaliana tu na Krista kwa kujua kwamba lazima atamrudishia gharama ambazo anatumia juu yake. Walipotoka benki, huku Owen akiwa na kadi yake ya benki mpya kabisa ambayo alikuwa ameshafundishwa pia namna gani ya kuitumia, walianza kuzunguka kwenye maduka mengine ya Krista ambayo haya yalikuwa tofauti na lile la nguo. Kulikuwa na duka kubwa kabisa la vifaa vya majumbani, yani meza za kisasa kabisa pamoja na seti za viti, lakini pia lilikuwa linauza redio pamoja na TV pamoja na vifaa vyote vya umeme. Wakati huo duka jingine pia lilikuwa ni la urembo pamoja na vifaa vya kina mama, kuanzia mafuta pamoja na vipodozi, nguo za ndani, mikufu, pete pamoja na viatu vya kike, bila kusahau nguo za watoto wa kike pamoja na wa kiume pia. Na kila duka lilikuwa na mhudumu zaidi ya mmoja, na huku wateja walikuwa ni wengi kweli kweli katika kila duka lake. Na tayari Owen alikuwa ameshanunuliwa simu mpya kabisa ya kisasa, simu ambazo alikuwa anaziona kwa watu wengine tu basi. Mizunguko ilikuja kuisha mida ya saa 7 za mchana. Nao sasa walienda mtini pabu kwenda kupata chakula cha mchana. Hata walipofika pale na ukaji wao ungesema kwamba ni mtu na mpenzi wake kabisa. Agiza chochote kile ambacho najisikia kula Owen, hakuna shida, alizungumza vile Krista. Kusema kweli kabisa mimi sina uwezo wa kuagiza kwa sababu sina chochote ambacho nachokijua kwa majina zaidi ya wale maharage tu basi. Naomba basi uagize kwa ajili yangu, alizungumza vile Owen na kumfanya Krista acheke kidogo. Krista aliagiza chakula pamoja na vinywaji, nao wakala, na huku alikuwa anazungumza na kufurahi kwa pamoja. Hata walipomaliza wakaingia kwenye gari na safari zikaendelea, na huku Owen alikuwa na begi ambalo lilikuwa limejaa nguo pamoja na viatu pia. Samahani dada Krista, nilikuwa naomba kuuliza, inamaanisha kwamba wafanyakazi wako wote huwa unawafanyia hivi kwa siku ya kwanza kama mimi ulivyonifanyia? Aliuliza vile swali Owen kwa sauti tulivu iliyokuwa na tahadhari, kwa sababu alikuwa anawaza juu ya ukarimu wa Krista ule ambao alikuwa anamfanyia, na akichukulia pia alikuwa amevaa nguo nzuri zaidi ya wale wafanyakazi wengine ambao walikuwa wamewakuta. Krista alitabasamu kidogo kwa swali ambalo Owen alikuwa ameuliza. Ni kwa nini umeuliza swali kama hilo Owen? Aliuliza vile swali Krista, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Nimeuliza tu kwa sababu nimefanya kazi sehemu nyingi sana, lakini ukarimu ambao huwa napewa mara zote huwa kinakuwa ni chakula tu basi. Nacho ni sehemu chache sana, sehemu nyingine sipewi hata chakula. Alikuwa anazungumza pale Owen na huku alikuwa anatetea sababu ya kuuliza swali hilo. Hapana, mimi wasifanye hivi kwa kila mfanyakazi wangu. Nimefanya kwako tu na nina sababu pia ya kufanya kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Krista na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Bado safari zilikuwa zinaendelea tu kwa hawa watu wawili katika sehemu mbalimbali za hapa Songea mjini. Huku Owen alikuwa anapelekwa shule ya Tanga upande wa Masigila, ambako huku walitembelea shamba kubwa la mifugo ambalo hili lilikuwa na nyumba ndogo ambayo alikuwa anaishi wafanyakazi wawili na kila mtu alikuwa na mke wake. Kulikuwa na kibanda kingine pamoja na sehemu ya kukamulia maziwa pia. Lakini pia kulikuwa na mabanda ya kuku wa kienyeji ambao idadi yake ilikuwa haihesabiki kabisa kwa haraka. Pengine ungeweza kusoma kwenye daftari ambalo ndio lilikuwa linatumika kutunziwa kumbukumbu.
Lakini pia kulikuwa na shamba kubwa lililokuwa limetawaliwa na migomba ya ndizi pamoja na aina mbalimbali pia za mazao. Ni kwa nini Krista alikuwa anafanya haya yote kwa huyu bwana Owen Njovu? Na tumeona kabisa amesema kwamba anafanya hivyo kwa sababu alikuwa na sababu. Ilikuwa ni sababu gani? Na je, kule nyumbani ambako bwana Owen alikuwa ameanza kutoboa kukigundulika atatoa sababu gani? Na je, ni kweli pale bado zile pesa zilikuwepo ama zilishatolewa? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Bila shaka umeshajua kwa nini mwandishi ameita hivyo simulizi hii. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tunazidi kusonga mbele na simulizi yetu ya Kumbe ni Choo sehemu hii ya 6. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 5 tulivyokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mambo yakiwa yameshaanza kuwa magumu huku kwa mzee Njovu Matimila, huku mjini Songea, kijana wetu Owen alikuwa hajui kabisa ni kwa nini bidada tajiri wa kuitwa Krista alikuwa anamjali sana kama hivi, tofauti na wafanyakazi wake wote. Bila shaka mimi na wewe pia tunajiuliza swali kama hili. Lakini pia je, kule chooni ambako bwana Owen alikuwa ameanza kuchimba ikijulikana itakuwaje? Kwa sababu sote tunajua kabisa kwamba yeye Owen ndio mtu pekee aliyekuwa amelala kule kwenye chumba cha wageni. Na ni kwa nini alifanya uharibifu kama huo? Na atajieleza ni kwa nini alifanya uharibifu kama huo? Na zile pesa ambazo alifikia kule chooni miezi mitatu iliyopita zitakuwa wapi? Zilitolewa ama bado ziko huko huko chini? Sehemu hii ya 6 tunazidi kusonga mbele na simulizi hii nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Bado safari zilikuwa zinazidi kuendelea tu kwa wawili hawa kuzidi kufanya matembezi, na huku Owen alikuwa anapelekwa shule ya Tanga upande wa Masingira ambako alitembelea shamba kubwa la mifugo. Lilikuwa na nyumba ndogo ambayo walikuwa wanaishi wafanyakazi wawili na kila mtu alikuwa na mke wake, na kibanda kingine ilikuwa ni sehemu ya kukamuliwa maziwa. Lakini pia kulikuwa na mabanda ya kuku wa kienyeji ambayo idadi yake ilikuwa haihesabiki kabisa. Labda pengine uchukue daftari la kumbukumbu ndio ujue kulikuwa na kuku wangapi. Lakini pia kulikuwa na eneo kubwa la shamba lililokuwa limetawaliwa na migomba ya ndizi za aina mbalimbali. Walikaa kule shambani wakitembelea sehemu moja baada nyingine mpaka mida ya saa 12 jioni, ndipo sasa waliporejea huku nyumbani Makinginda, ambako sasa walitumia dakika kama 30 mpaka kufika nyumbani na kusimamisha gari kwenye geti la nyumba ya Krista ile ambayo alikuwa anaishi Ashura pamoja na mumewe. Mara baada ya hapo sasa Krista alipiga honi na sekunde chache baadaye Ashura ambaye alikuwa amevaa mavazi ya mtoko wa kwenda kutembea alifungua geti na gari likaingizwa ndani, nao walishuka kwenye gari hilo. Sawa Ashura, basi unaweza kwenda tu. Mimi nitakuwa na wewe hapa, naamini kabisa kwamba hatajisikia upweke. Alizungumza vile Krista, na huku alikuwa anamtazama Ashura ambaye huyu aliingia ndani haraka haraka na kutoka na mkoba wake. Mwanzo Owen hakuelewa kabisa jinsi ilivyokuwa, lakini mara baada ya Ashura kumwaga ndio sasa akaanza kuelewa. Kweli anko, tutaonana kesho, alizungumza vile Ashura, na hapo sasa ndipo Owen alipogundua kwamba Ashura leo hatolala hapo nyumbani. Kwa hivyo yeye ndio atapata nafasi ya kufanya kazi yake vyema kabisa na pengine kuondoka zake na kuelekea kijijini mara baada ya kuchukua begi lake. Kwani Ashura leo atarudi mpaka hiyo kesho au? Aliuliza vile swali bwana Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku wakati wanaingia ndani. Ndio, leo anakwenda kwa shangazi yake Mfaranyaki huko. Lakini wala usijali kabisa Owen, mimi nitakuwepo hapa na wewe, naamini kabisa kwamba hutojihisi upweke. Alizungumza vile Krista, na huku alikuwa anaingia ndani. Hapo sasa Owen akaona kwamba Krista alikuwa anataka kuharibu mpango wake. Wala usijali kabisa dadangu, kwa sababu hapa kuna televisheni, basi hauna haja kabisa ya kubaki hapa. Na tena isitoshe nahitaji kupumzika Wala usijali kabisa wewe, ni sawa. Najua kitu ambacho nawaza wewe. Wala usiwe na hofu na isho, sawa? Alizungumza vile Krista na kumwacha njia panda Owen. Kwa nini anadhani ya kwamba mimi nawaza kitu gani? Alikuwa anajiuliza pale maswali Owen kimoyomoyo tu. Wala kuna chochote kile ambacho nawaza mimi dada Krista. Nisema tu nahitaji kuwahi kupumzika tu basi. Alizungumza vile Owen na huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Usinifiche Owen, sawa? Wewe nenda kaweke hilo begi kwenye kabati na kisha utaniambia kama najua unachowaza. Alizungumza vile Krista, na hapo sasa Owen akaelekea chumbani kwake na huku alikuwa anacheka akijua kwamba Krista alikuwa anazungumza utani tu. Owen akaingia chumbani kwake na huku alikuwa anamwacha Krista alikuwa anakaa kwenye kochi na kuacha TV kwa kutumia remote. Moja kwa moja Owen alipoingia kwa chumbani kwake aliweka begi lake kitandani na kutazama uvunguni, akaona vile vifaa vyake viko vile vile kama ambavyo alikuwa ameviacha. Alikwenda bafuni na kisha kutazama ile sehemu ambayo alikuwa amebomoa asubuhi, nayo akakuta kwamba ilikuwa vile vile. Akarejea tena chumbani na kuchukua begi na kisha akasogelea kabati na kufungua mlango wa kabati hilo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka begi lake kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Krista. Ile tu anafungua lile kabati, Owen akastuka kweli kweli na kutoa macho kwa mshangao kwa kile ambacho alikuwa anakiona ndani yake. Mama yangu, ni kitu gani sasa hiki? Alishtuka kweli kweli Owen, na huku alikuwa anashika lile begi mkononi ambalo lilishuka mpaka chini kabisa. Naye aliingiza mkono kabatini na huku alikuwa anatoa begi tupu. Ni lenyewe kabisa ile. Imekuwa vipi sasa limekuwa hapa? Alikuwa anajiuliza pale swali Owen, na huku alikuwa anatazama lile begi mkononi mwake. Ni kama vile alikuwa anatazama kitu cha ajabu kweli kweli bila kuamini macho yake. Na kisha alitazama kwenye kabati ambapo mlikuwa na mfuko wake ambao huu alikuwa ametoka nao Matimila. Alikuwa amehifadhi kaptula pamoja na t-shirt, mfuko ambao anakumbuka kabisa aliuacha hapa siku aliyokuwa amekamatwa na polisi. Hakika hiyo ilimvuruga kweli kweli Owen, ambaye huyo alianza kujihisi kabisa kwamba alikuwa katika matatizo makubwa mawili. Moja, alikuwa amekosa kabisa pesa zote kwa sababu begi ambalo ndio anakumbuka lilikuwa na hizo pesa analiona hapa lipo kwenye kabati hili limehifadhiwa na pesa zilikuwa hazipo kabisa. Kwa hivyo juhudi pamoja na uvumilivu wake wote vilikuwa vimekwenda na maji. Lakini pia tatizo jingine la pili ni kwamba huyo mwanamke mrembo alikuwa ni nani? Na imekuwa vipi anampokea namna kama hii na kumhudumia namna kama hii ikiwa ni siku yake ya kwanza tu hapa? Ni kwa nini amemtoa Ashura hapa? Je, inawezekana kwamba huu utakuwa ni mtego wa wale jamaa watano waliokuwa wanamfukuzia miezi michache iliyopita, ambao labda wamemtumia huyu mwanamke kumnasa ili kusudi kumfanya ajutie kile ambacho alikifanya? Yote alikuwa anawaza vile tu Owen. Vipi Owen? Umeamini kwamba najua kile ambacho nawaza eh? Yaani kile ambacho kinakufanya utake niondoke mapema ubaki peke yako? Owen alishtuliwa na sauti ya Krista kutoka nyuma yake, kwa sababu hata alipoingia mle chumbani hakuwa na habari kabisa yeye. Alikuwa amezama kwenye mawazo hata hakujua kabisa nani ambaye alikuwa anaingia chumbani humo. Owen aligeuka haraka haraka na kisha kumtazama huyo mwanamke. Ni kweli kabisa alikuwa ni Krista. Ni huyo msichana mrembo aliyekuwa ni mkarimu vya kutosha kabisa kutokea jana, ambaye sasa alikuwa anatembea taratibu kukifuata kitanda na huku alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe. Hakika ilikuwa ni vigumu sana kujua kama yuko katika hali ya uadui na ile tabasamu lake ama alikuwa katika hali ya urafiki. Owen alibaki alikuwa anamtazama tu huyo mwanamke ambaye alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye kitanda na kisha kukaa. Owen, unataka kusema kwamba bado hujanikumbuka tu? Alikuwa anauliza vile huyu mwanamke mrembo, na huku alikuwa anainama usawa wa kitanda na kisha alizamisha mkono wake mfukoni mwa kitanda na kuibuka na kipisi cha panga. Ukweli Owen hakuwa na haja ya kuvuta kumbukumbu ya wapi alimuona huyu mwanamke, kwa sababu hapo ndipo alipata kukumbuka vizuri kabisa sehemu ambayo alishawahi kumuona huyu mwanamke. Alikuwa ni mrembo sana sasa hivi zaidi ya vile ambavyo alikuwa mwanzo. Zaidi akajikuta alikuwa anaanza kumwogopa kwa sababu hakujua kabisa alikuwa anahitaji kufanya kitu gani na yupo hapa na akina nani pia. Hapana kabisa dadangu, kusema kweli mimi sikukumbuki kabisa, lakini nakuomba sana uniruhusu niondoke. Kama ni pesa tayari umeshapata basi. Alikuwa anazungumza vile Owen.
Wewe unataka uondoke uende wapi jamani? Inamaanisha kwamba juhudi zangu zote za kukusubiria na kukufanyia hayo yote ni bure tu? Alikuwa anauliza vile swali Krista kwa sauti ya kunyongea kidogo. Na kwa uongeaji huu wa Krista, Owen alihisi kwamba huyo mwanamke hakuwa ni adui yake. Inawezekana kwamba alikuwa na nia njema tu na yeye. Lakini mimi sikujua kabisa wala sikukumbuki kabisa. Ila wewe unajua kila kitu ambacho nilikifanya. Umejua kwamba ipo siku nitarudi hapa kuchukua pesa zangu. Alikuwa anazungumza pale Owen na kisha alishindwa kabisa kumaliza kwamba ni pesa zake, kwa sababu bado alikuwa anahisi kwamba huyo mwanamke yuko pamoja na wale jamaa watano waliokuwa wanamfuatilia mara ya mwisho, ambao walihisi kabisa kwamba watakuwa katika maeneo ya karibu, kama sio hapo nje tu, kwa ajili ya kuja kumwadabisha ama hata kummaliza kabisa. Mpaka hapo kijana wetu Owen alijiona kwamba alikuwa ni mtu wa bahati mbaya tu. Owen, wala usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Japo unasema kwamba unikumbuke, lakini sina shaka juu ya hilo, kwa sababu tulionana usiku. Labda nikukumbushe kidogo tu Owen. Alizungumza vile Krista, na huku alikuwa anaweka chini kile kipande cha panga na kisha alipanda kitandani. Njoo tukae hapa kitandani kusudi nipate kukueleza vizuri. Alizungumza vile Krista, na hapo sasa Owen alisogea pale kitandani na kukaa pembeni ya Krista ambaye huyu alikuwa amejilaza kitandani. Binti huyu tunayemwona hapa anaitwa Krista Damiani. Ukweli ni kwamba ni msichana mrembo sana kuliko hata mke wa Felix Mwenda. Amezaliwa katika familia iliyotoka katika maisha ya chini kabisa, kipindi ambacho mama yake Krista ameondoka kwao kwa kesi ya ujauzito wa Krista na kwenda kuishi kwenye chumba kimoja tu na mpenzi wake Bwana Damiani, ambaye huyu ndiye kijana aliyekuwa amempatia ujauzito, na tena alitoroka kwao akiwa na pesa ya ada ambayo hii alikabidhiwa akalipe shuleni. Yeye kwa kujua kwamba kwa sababu alikuwa na ujauzito basi lazima angefukuzwa shule na kuadhibiwa vikali nyumbani kwao, akaamua atoroke tu na mpenzi wake huyo Damiani, ambaye huyu kiukweli wakati huo hakuwa na kazi yoyote ile ya maana, licha ya kuwa na biashara ndogo ndogo tu za msimu ambazo alikuwa anafanya. Pesa ya ada ya mamake na Krista kiasi cha shilingi 400,000 za Kitanzania ndiyo iliyosaidia kuongeza kipato cha familia hii changa kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda angalau kwenye uchumi wa kati. Hata Krista alipokuja kuzaliwa na kisha kujitambua, tayari alikuta wapo kwenye nyumba ya ukubwa tu, japo haikuwa imemalizika baadhi ya sehemu. Lakini kizuri ni kwamba alisoma na kuishi kama wenzake waliotoka kwenye familia zilizokuwa na uwezo. Tatizo lilianzia katika miaka mitatu iliyopita. Ilikuwa ni wakati ambao tayari Krista alikuwa na miaka 20. Alikuwa amemaliza kidato cha 4 na alikuwa anamiliki duka dogo la vipodozi na mapambo ya kike. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni biashara nzuri sana kwake binti huyu Krista. Alikuwa anapata faida kubwa tu iliyokuwa inatokana na mauzo mazuri ambayo alikuwa anafanya kwa wateja wake. Walikuwa wanajitolea kwa wingi kweli kweli kuja kununua bidhaa zake dukani kwake. Japo kuna msimu ni kweli alikuwa anakosa wateja kutokana na mzunguko wa pesa kwa mdogo. Japo familia ya mama Krista ilikuwa imeshamtenga mama huyu kwa kile ambacho alichokifanya miaka 20 iliyopita, yani kukimbia na ada na kisha kutokomea kwenda kuishi na mpenzi wake Damiani. Lakini tayari familia hii sasa ilikuwa ni yenye uwezo mkubwa sana kipesa, na licha ya uzuri wa asili aliyokuwa nao Krista, lakini pia maisha bora yalimfanya azidi kuwa mzuri na mwenye kuvutia zaidi. Hivyo basi hakuweza kukwepa usumbufu kutoka kwa vijana wa kiume ambao hawa alikuwa anajitahidi kweli kweli kuwakwepa kwa juhudi zake zote. Lakini kama unavyojua kwamba chungu siku zote hakiendi bila mwiko, ama mahindi kwenye kinu hayakoboki bila mwichi. Krista akanasa kwa kijana wa kuitwa John, kijana ambaye huyu alikuwa amesoma naye shule ya sekondari moja, akiwa ni mmoja kati ya vijana machachari kweli kweli katika mpira wa miguu. Nao walikubaliana kuanza kwa wapenzi rasmi kabisa, na huko Krista alikuwa anaonyesha kumpenda zaidi John ambaye huyu alikuwa anampatia pesa mara kwa mara alipokuwa anahitaji, hasa ukizingatia kwamba John alikuwa anapenda kweli kweli mchezo wa kubeti. Kipindi hicho ndicho kipindi ambacho mama yake na Krista alikuwa ameanza kujihisi maumivu makali ndani ya tumbo na kuanza kutibiwa kwenye hospitali mbalimbali, japo haikuleta unafuu wowote ule. Hata walipoamua kusafiri kwenda Dar es Salaam kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambako aligundulika kwamba alikuwa na tatizo la figo na alikuwa anahitaji operation ya kuondoa vimbe zenye majimaji kwenye figo. Ukweli ni kwamba zilikuwa zinahitajika pesa nyingi kweli kweli kukamilisha operation ile. Kilikuwa ni kiasi cha pesa shilingi milioni 6.
Pesa ambayo licha kwamba ilikuwa ni familia iliyokuwa na maisha mazuri, lakini bado isingekuwa ni rahisi kwao kuipata kwa pamoja. Kwa hivyo basi wakalazimika kutoka Dar es Salaam kurudi tena huko Songea, na huku wakiwa wanaandikiwa dawa za kutuliza maumivu kwa ajili ya Mama Krista, dawa ambazo atakuwa anazitumia kutwa mara tatu kwa muda wote ambao watakuwa wanatafuta pesa kwa ajili ya operesheni. Na dawa za mwezi mmoja ziligharimu takriban shilingi 60,000 za Kitanzania. Mwaka mmoja ulipita bila familia hii kupata pesa za operesheni shilingi milioni 9. Zaidi walikuwa wanaendelea tu kununua dawa za maumivu ambazo hizi zilikuwa zinawagharimu pesa nyingi sana kila mwezi. Ndicho kipindi ambacho sasa mke wa Damian, yani mama yake na Krista, alipogundua kwamba mume wake alikuwa na mwanamke mwingine mara baada ya kufumania maongezi yao. Lakini mume wangu, tatizo langu haliwezi kuzuia mimi na wewe kufanya chochote. Ni kwa nini unanisaliti kama hivyo? Alikuwa anauliza pale siku moja Mama Krista katika hali ya upole kabisa mara baada ya kugundua kwamba mumewe Damian alikuwa na mchepuko. Lakini hiyo haikusaidia kitu kabisa. Ndio kwanza mapenzi yalizidi upande wa pili, kwa sababu kuna wakati bwana Damian hakuwa anarejea kabisa hata nyumbani usiku. Alikuwa analala sehemu ambayo ilikuwa inaisiwa kwamba ni kwa huyo mwanamke wake bi mdogo. Na kingine ni kwamba matumizi binafsi ya mzee Damian yalikuwa yanazidi kiasi cha kuamua kubadilisha dozi ya dawa za kupunguza maumivu za Mama Krista. Sasa inabidi waanze kutumia dawa kutwa mara mbili na sio mara tatu, ili kusudi tujaribu kubana matumizi, maana pesa imekuwa ngumu kidogo. Kama ukiona kwamba mimi nazungumza upuuzi, basi shauri zako, utajua siku utakayokosa dawa kabisa. Alikuwa anazungumza pale mzee Damiani, na Mama Krista hakuwa na la kufanya, maskini ya Mungu, zaidi ya kukubaliana tu na mume wake, kwa sababu mtafutaji wa pesa alikuwa ni yeye. Siku iliyofuata Mama Krista, bila kumshirikisha Krista mtoto wake, ambaye huyu alikuwa busy tu na biashara yake na mpenzi wake John, ambaye ahadi ilikuwa ni kwamba watakuja kuishi pamoja hapo baadaye. Mama Krista ni kweli kabisa alianza mpango huo wa kubadilisha matumizi ya dawa. Badala ya kunywa kutwa mara tatu, sasa ilikuwa ni kutwa mara mbili, ili kusudi dawa ziende muda mrefu. Lakini mpango huo ulikuwa ni mgumu sana, hasa mida ya saa 10 za jioni siku moja. Ni pale ambapo Mama Krista alishikwa na maumivu makali kweli kweli, japo yeye alipanga kuvumilia mpaka jioni. Lakini dada wa kazi wa pale nyumbani, yani Ashura, alipiga simu kwa Krista ili kusudi aje aone hali ya mama yake jinsi ambavyo alikuwa anateseka. Ni kweli kabisa Krista alifunga duka kule ambako alikuwepo haraka sana na kisha kuchukua bodaboda akawahi nyumbani kwao ili kusudi kuona hali ya mama yake ilikuwa inaendeleaje, ambako ni kweli kabisa alimkuta mama yake alikuwa katika maumivu makali sana. Na kitu ambacho Krista hakuwa amejua ni kwamba mama yake hakutaka kumweleza kwamba alikuwa hajanywa dawa za maumivu kwa muda ule, kwa sababu hakuwa anataka kukosa dawa hapo mbeleni, kufuatia maumivu makali ambayo alikuwa nayo mama huyu. Lakini bado alikaa kimya tu na kuendelea kuvumilia. Hakutaka kueleza chanzo cha kuumia vile ilikuwa ni kukosa dawa. Hiyo ilimshtua kweli kweli na kumpatia wasiwasi mwingi binti yake Krista, ambaye bila kujua sababu alimpigia simu baba yake mzee Damiani na kumweleza hali ya mama yake. Atapona tu, wewe mwache apumzike sawe. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la baba yake mzee Damiani. Hakika lilikuwa ni jibu ambalo lilimwacha mdomo wazi kabisa Krista. Baba, unamaanisha kitu gani kusema kwamba mama atapona wakati nakwambia kabisa kwamba yupo katika maumivu makali? Alikuwa anazungumza pale Krista kwa sauti ambayo ilikuwa na usikivu wa mshangao, kwa sababu hakuelewa kabisa ni kwa nini baba yake alikuwa amepuuzia taarifa kama ile. Krista anasema kwamba muache mama apumzike, atapona, sawa? Alikuwa anasisitiza pale baba yake mzee Damiani. Safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya ukali kidogo, ilikuwa inafuatiwa na sauti ya kike pia. Mume wangu vipi, mbona unafoka hivyo? Kwani kuna tatizo huko nyumbani? Ilikuwa ni sauti ambayo ilisikika upande wa pili wa simu ambako babake alikuwepo. Hata sijui ni kwa nini Krista alijihisi alikuwa anasisimkwa. Alikata simu pale pale mara moja mara baada ya kusikia sauti hiyo ya mwanamke. Yaani kumbe baba na mchepuko. Alikuwa anawaza pale Krista, na huku alikuwa anamtazama mama yake mzazi kuona kama alikuwa amehisi chochote. Alimuona yeye yuko busy tu, alikuwa ananungunika na maumivu yake mwenyewe. Kengele hatari kagonga kichwani mwa Krista, na akaona kabisa mwisho wa ndoa ya baba na mama ulikuwa unakaribia.
Yaani yuko tayari kuacha kuja kumtazama mke wake kwa ajili ya hawala tu huko nje? Alikuwa anashangaa kweli kweli Krista. Mara baada ya kuanza kwa dakika nzima, Krista anakumbuka kwamba alikuwa na jukumu la kumtazama mgonjwa. Lakini mama, hivi umekunywa dawa zako za maumivu kweli kwa muda ambao umepangiwa hospitali? Aliuliza vile swali Krista, na huku alikuwa anafuata dawa za maumivu za mama yake. Acha. Acha Krista, acha. Alikuwa anazungumza pale kwa taabu kweli kweli mama Krista, na hapo sasa ndipo Krista aliposimama na kumtazama mama kwa mshangao. Mama, inamaanisha kwamba umeacha kunywa dawa kwa makusudi kabisa? Aliuliza pale swali Krista kwa mshangao. Sio makusudi mwanangu Krista. Ni kwa sababu ya hali mbaya tu, hakuna pesa mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama Krista kwa sauti ambayo ilikuwa imefunikwa na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Hali mbaya? Nani kasema mama? Nani kasema kwamba hali mbaya hakuna pesa? Aliuliza pale swali Krista, na huku alikuwa anachukua kopo la dawa na kuchukua dawa na kisha akampatia mama yake. Mama, hebu kunywa hizi dawa kwanza, kama ni pesa zinatafuta tu mama, lakini uhai hauwezi kutafuta popote pale. Kunywa dawa mama. Alikuwa anazungumza pale Krista, ambaye huyu alimpatia mama yake maji ya kunywa pamoja na zile dawa, na mama yake alimeza dawa na kisha kushushia na maji. Mara baada ya dakika kama 10 maumivu yalianza kupungua na kisha kuisha kabisa kwa mama yake Krista, ambaye huyu alimweleza binti yake changamoto ambayo alikuwa anakabiliana nayo kuhusu dawa na maisha mapya ambayo baba yake mzee Damian alikuwa ameanza. Wala usiwe na shida kabisa mama, dawa utapata tu, lakini kama ikipatikana pesa utaenda kutibiwa. Alikuwa anazungumza pale Krista, ambaye siku ile hakurudi tena dukani. Siku ile pia mzee Damian hakurejea tena nyumbani, kwa maana hiyo alilala nyumba ndogo kule kule ambako alikuwa. Krista aliligundua hilo asubuhi ya kesho yake, lakini hakuwa na chochote cha kufanya kwa sababu ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya wenyewe. Kama mama yake alikuwa amekaa kimya, basi yeye kama mtoto hakuwa na haki kabisa ya kuhoji. Lakini tatizo kubwa likaja mida kama ya saa 10 za jioni hivi, mida ambayo bwana Damiani alirejea nyumbani na kisha kukuta mke wake alikuwa katika hali nzuri. Alikuwa anaendelea na shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani kama kawaida. Alikuwa anasaidiana na dada wa kazi ambaye ni Ashura, na wakati huo alikuwa na mpenzi wake anaishi huko kijijini. Ni kama vile mzee Damiani alirudi pale nyumbani na kinyongo fulani hivi, kwa sababu alikuwa amekunja uso wake kutoka na ingia nyumbani. Hata alipokwenda kwenye kopo la dawa na kuzihesabia dawa za maumivu za mke wake na kugundua kwamba alikuwa amekunywa isivyokuwa inatakiwa, ndipo sasa bwana Damiani, yani baba Krista, alipofula kwa hasira kweli kweli na kumfuata mama Krista kule jikoni. Inamaanisha kwamba wewe unaniona kwamba mimi ni mjinga, si ndio manake? Alikuwa anauliza pale swali mzee Damiani, na huku alikuwa anamtazama mke wake ambaye huyu alikuwa pamoja na Ashura katika upande wa jikoni. Nitakueleza tu mume wangu, nitakueleza, alizungumza vile mama Krista. Alikuwa anahitaji wazungumze ndani wakiwa peke yao wawili na sio mbele ya watoto kama hivi. Utanieleza kitu gani sasa mama Krista? Unajua mimi nimechoka dharau zako kila siku ambazo unanionyesha. Nimesha kuambia mapema kabisa kwamba pesa ni ndogo, tubane matumizi. Wewe unataka tutumie pesa zote kwa ajili yako wewe? Unadhani kama umeandikiwa kufa hata ukimeza dawa zote dukani ndio utapona? Utakufa tu. Alikuwa anauliza pale maswali mzee Damiani kwa sauti ya hasira kweli kweli. Ukweli swali hilo lilikuwa ni gumu sana kwa mama Krista kulijibu, ambaye kimsingi alishindwa kabisa kuielewa tabia mpya ya mume wake mzee Damiani, ambaye alipoona mke wake yupo kimya aliondoka zake na kisha kuingia ndani akionyesha mwenye hasira kali kweli kweli. Zilipita kama dakika 10 hivi ikiwa kimya tu. Ndipo sasa mama Krista alipoinuka na kuelekea ndani kwa mumewe ili kusudi akapate kuzungumza kwa utulivu na huyu mumewe mzee Damiani. Lakini ile tu anafika sebuleni akasikia ngurumo ya pikipiki ilikuwa inaondoka nje ya nyumba hiyo. Alikimbilia dirishani na kisha kuchungulia. Akamuona mumewe mzee Damiani alikuwa ameshaondoka na pikipiki hiyo. Ni kweli kabisa alifanikiwa kumuona aliyekuwa anaondoka. Alikuwa ni mumewe mwenyewe kabisa ambaye huyu alikuwa na begi dogo na mgongoni. Mama Krista hakujua kabisa mume wake alikuwa amebeba kitu gani kwenye begi hilo. Mama Krista alielekea chumbani kwake haraka haraka na kisha kutazama baadhi ya vitu vya mumewe. Aligundua kwamba pea moja ya viatu ukiashiria ile ambayo alikuwa amevaa ilikuwa haipo, Lakini pia baadhi ya nguo nazo hazikuwepo pia, na hata vitambulisho vya mume wake pia havikuwepo. Na haukuwa ni utaratibu kabisa wa mume wake mzee Damian kutembea na vitambulisho vyote kama vile. Mara nyingi huwa anatembea tu na kadi ya benki basi. Ni ile ambayo walikuwa wanachangia akaunti moja. Kila mtu alikuwa na kadi yake. Ni akaunti ambayo alikuwa ameifungua pamoja kwa kuifanya akaunti ya familia. Mbona kama uondokaji wake ni mtu ambaye anakwenda mbali? Alikuwa anajiuliza vile maswali mama Krista, na huku alikuwa anatazama sehemu nyingine za kile chumba kuona kama kulikuwa na kitu kingine kilichokuwa kimechukuliwa na mumewe. Lakini alizidi kuona kwamba vitu vingi vilikuwa vimechukuliwa. Siku ile ni kweli kabisa ilipita bila mzee Damian kurejea nyumbani, na hiyo haikumshangaza kabisa mtoto wake Krista, kwa sababu alikuwa anajua tabia mpya ya babake ilikuwa ni ipi. Japo sasa alikuwa amegundua sababu ya tabia yake kutokurejea nyumbani tofauti na ilivyokuwa kwa mama yake, ambaye huyo alianza kuwa na wasiwasi kwamba mume wake ameondoka moja kwa moja ama anakwenda kukaa muda mrefu kwa kimada wake, kwa sababu ilikuwa ni tofauti na wakati mwingine ambao wanaenda kulala kwa huyo mwanamke, huwa anakwenda mwenyewe bila nguo wala vitambulisho vyake vyovyote vile. Siku ya pili ilipita na siku ya tatu pia, hatimaye wiki ilikatika bila mzee Damian kurejea pale nyumbani. Hiyo ikaanza kumpatia mashaka bibiye Krista, ambaye huyo alikuwa anawaza babake atakuwa ametekwa na huyo hawala wake kwa kiasi gani. Lakini mama yake alikuwa ameshajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba mume wake alikuwa ameamua kuondoka moja kwa moja pale nyumbani. Licha ya kwamba alikuwa na wasiwasi, lakini Krista hakuwa na lolote la kufanya zaidi. Alikuwa anakaa kimya tu kusubiri kuona mama yake atafanya kitu gani. Lakini siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele bila kuona mama yake akiwa anachukua hatua yoyote ile. Ndipo sasa alipoamua yeye mwenyewe kumsaka babake kwenye ofisi zake za biashara ambazo hizi alikuta zote zilikuwa zimefungwa na kuambiwa kwamba mwenyewe alikuwa amesafiri mara baada ya kuamua kuuza ofisi zake zote. Krista alikuwa anazidi kuona kwamba mambo yalikuwa ni mazito, hasa siku ambayo mama yake alipokuwa anahitaji dawa nyingine kwa ajili ya mwezi unaoanza. Ndipo sasa alipompatia kadi yake ya benki Krista na kumweleza kwamba aende benki kuchukua pesa kwenye akaunti ya familia na kisha kanunue dawa, kwa sababu alikuwa amebakiza dawa za siku moja tu basi. Krista ni kweli kabisa alichukua kadi na kisha kuelekea benki, lakini hakuamini kabisa mara baada ya kuona kwamba kwenye akaunti salio lilikuwa linasoma 2150. Yani 2150. Inamaanisha kwamba mama hakuwa anajua kabisa kwamba akaunti haina pesa au ama ndio kusema kwamba baba ameko. Alikuwa anajiuliza pale maswali Krista, na huku moja kwa moja aligundua kwamba tayari baba yake alikuwa amepukutisha akaunti ya familia ili kusudi akatumie pesa na hawara wake. Kwa kulijua hilo, mara moja Krista alitoa pesa yake kiasi cha shilingi 60,000 na kwenda kununua dawa kwa ajili ya mama yake, na kisha akamweleza juu ya kiasi ambacho kilikuwepo kule kwenye akaunti ya familia. Masikini mimi, hata sijui ni kwa nini sikufikiria juu ya hilo ile siku ambayo baba yako alikuwa anaondoka hapa nyumbani mwanangu. Kwa hivyo sasa umepata vipi hizo dawa kama kwenye akaunti hakuna pesa? Alikuwa anazungumza vile mama Krista, na huku alikuwa anaonyesha kujilaumu, na mwisho akamuuliza swali binti yake. Nimechukua tu kwenye akaunti yangu mama, alijibu vile Krista. Hapo sasa mama Krista alishtuka kidogo. Jamani Krista, inawezekana vipi ukatoa fedha kwenye biashara yako wakati mtaji wenyewe ndio kwanza unaanza kusimama mwanangu? Alikuwa anazungumza vile mama yake na Krista kwa kulalamika. Alikuwa anaihurumia kweli kweli biashara ya binti yake ambayo hii mtaji wake ulikuwa ni shilingi milioni 2 kwa sasa. Mama, wala usijali kabisa. Kikubwa mimi nataka upone tu, Mungu yupo atakupigania. Alizungumza vile Krista, ambaye huyu hakujua kabisa kwamba huo ulikuwa ni mwanzo wa mapambano. Ni kweli kabisa kwamba mara baada ya baba yao kuondoka kabisa na kukomba pesa zote benki, ulikuwa ndio mwanzo wa mapambano katika familia hii. Kwa sababu jioni ile ile Krista alipiga simu kwa baba yake, na kwa bahati nzuri simu haikuita sana, ilipokelewa na baba yake mwenyewe mzee Damian. Yaani baba, ni kweli kabisa umeona kwamba kuondoka nyumbani haitoshi, ukaamua kumaliza kabisa na pesa zote, na huku nafahamu kabisa kwamba tunahitaji pesa kwa ajili ya dawa za mama. Alikuwa anazungumza vile Krista mara baada ya baba yake kupokea simu hiyo.
Mimi siwezi kabisa kupoteza pesa zangu kwa ajili ya mtu anayejifanya mjanja. Sasa tutaona atapata wapi dawa. Alikuwa anajibu vile mzee Damian kwa sauti ambayo ilikuwa na kiburi kweli kweli. Kwa sasa baba, umefanya hivyo ukijua kabisa kwamba tutakosa uwezo wa kununua dawa, si ndio? Sasa baba, kwa taarifa yako nakwambia kabisa kwamba tumeshanunua dawa na tutaendelea kununua kila mwezi. Alizungumza vile Krista ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa amekasirishwa kweli kweli na kile ambacho baba yake alikuwa amefanya. Ukweli ni kama vile zile taarifa hazikuwa zimempendeza kabisa mzee Damian, kwa sababu aliacha msonyo mrefu kweli kweli na kisha kukata simu pale pale. Shauri zako. Kile ambacho najua ni kwamba nimeshakueleza ukweli wako. Alizungumza vile Krista ambaye huyu hakujua kabisa kwamba kuna kubwa zaidi litafuatia baadaye. Siku ya pili mchana, nyumbani kwa kina Krista katika mtaa wa Makinginda sokoni, ama tunaweza kuita kwamba ni Makinginda juu, mama yake akiwa na Ashura ambaye ni dada wa kazi hapa nyumbani upande wa jikoni, wanaendelea tu na kazi ndogo ndogo kama kawaida. Alisikia binti huyu wa kazi ya Ashura alikuwa anazungumza. Mama, nasikia kama kuna pikipiki huko nje, ngoja nikatazame. Alizungumza pale Ashura ambaye huyu aliinuka mara moja na kuelekea ndani ambako alikaa kwa dakika kama moja na kisha akarejea mbio mbio. Mama, mama, baba amerejea baba. Alizungumza pale Ashura kwa sauti ya kunong'ona hivi. Unasema kwamba baba Krista amerejea? Aliuliza pale swali mama Krista kwa sauti ya kunong'ona iliyokuwa na mshangao ndani yake. Ndio mama, nimemwona baba anaingia ndani sasa hivi hapa. Alizungumza pale Ashura na huku alikuwa anaonyesha kuwa na uhakika na hicho ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sasa mama Krista alitulia kwa sekunde chache akiwa anawaza kwamba aingie ndani kumwona mumewe ama asubiri kwanza. Na jibu alilopata ni kwamba asubiri kidogo mumewe atulie, ndipo sasa aingie ndani kumsalimia. Maskini ya Mungu, mama Krista hakujua kabisa kwamba huo ndio ulikuwa na uzembe wake wa hali ya juu kabisa. Leo atakuwa amekuja kufanya kitu gani? Ama atakuwa amekuja kunisimanga kwa kile ambacho Krista alikizungumza jana kwenye simu? Alikuwa anawaza pale tu mama Krista ambaye huyu alikaa kama dakika 5 na kisha akainuka. Lakini kabla hata hajaanza kutembea kuelekea ndani, akasikia pikipiki ilikuwa inaondoka. Yaani mara hii ameshaondoka. Alizungumza pale mama Krista, na huku alikuwa anakimbilia ndani moja kwa moja kwenye mlango wa kutokea nje ambako mlango huo ulikuwa wazi. Akatoka na kisha kuchukulia nje na kufanikiwa kumwona mume wake mzee Damian alikuwa juu ya pikipiki anatokomea zake. Alikuja kufanya kitu gani hapa huyo mshenzi sasa? Alikuwa anajiuliza vile maswali mama Krista, na huku alikuwa anaingia ndani na kuelekea chumbani moja kwa moja. Akatazama sehemu ambayo wanahifadhia pesa ambazo sasa alikuwa anapewa na binti yake Krista ambaye ndio alikuwa analisha familia kwa sasa. Mama Krista alikuta pesa kama zilivyokuwa ndio. Hata hivyo alianza kukagua kila sehemu kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Mara baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, Mama Krista alianza kutembea kuelekea nje, lakini ile tu anafika mlangoni alishtuka kweli kweli. Dawa zangu. Alizungumza vile Mama Krista, na huku alikuwa anageuka na kurejea chumbani mpaka kwenye kopo la dawa zake, na ile tu analifungua alikutana na kopo likiwa tupu kabisa. Hapakuwa na hata dawa moja, yani kopo lilikuwa litupu kabisa. Yaani jamani, Damian, unanitakia kitu gani sasa mimi? Lakini ni kwa nini unanifanyia kama hivi? Nimekukosea kitu gani mimi? Alikuwa anazungumza vile Mama Krista kwa malalamiko, na huku alikuwa anatoka nje kufuata mlango wa kutokea nje upande wa sebuleni. Na alipotoka nje alitazama upande ule pikipiki ilikotokea. Hapakuwa na dalili ya pikipiki kabisa, kwa maana hiyo tayari pikipiki ilikuwa imeshaondoka muda ule. Taarifa hizi kusema kweli za kwamba baba yake alikuwa amekuja kuchukua dawa za mama zilimsikitisha sana Krista aliyekuwa amelazimika kununua dawa nyingine tena usiku ule ule ili kusudi mama yake asipate maumivu makali, kwa sababu mama kama akikosa dawa kusema ukweli huwa anakuwa katika mateso makali sana. Na Krista alipojaribu kupiga simu ya baba yake mzee Damian, simu hiyo haikuwa inapatikana kabisa, na haikuwa ni siku hiyo peke yake. Hata siku iliyofuata simu ya baba yake ilikuwa imezimwa na hakupatikana tena kuanzia siku hiyo. Sasa Krista akajiona kwamba alikuwa anaingia rasmi kabisa katika jukumu la kulea familia hii, na huku alikuwa anashughulikia swala la dawa za mama yake Na wakati ule ule upande wa pili Krista alikuwa na tatizo jingine. Ilikuwa ni tatizo la huyo John mpenzi wake ambaye yeye alikuwa na ndoto kubwa za kuwa mwanamuziki baadaye, akiacha kabisa kipaji chake cha zamani cha kucheza mpira. Ndoto za bwana John zilikuwa ni kwamba siku moja atasafiri kuelekea Dar es Salaam kurekodi nyimbo zake, yani audio pamoja na video. Hayo yangewezekana mara baada ya kupata pesa ambazo hazikuwa zinapungua milioni 10. Pengine hilo ni kweli kabisa lilikuwa ni wazo zuri na ilikuwa ni ndoto nzuri kabisa kama ikija kufanikiwa. Lakini tatizo ilikuwa ni kwamba atapata vipi hizo pesa zote milioni 10? Ukweli ni kwamba bwana John alikuwa anategemea pesa hizo zote atazipata kwenye kubeti tu, na sio kwamba hakuna ambaye alikuwa amefanikiwa kwa kubeti. Wapo wengi waliokuwa wanapata pesa nyingi kwenye kubeti, lakini sio kila mtu alikuwa anafanikiwa kwa kubeti. Licha ya kuliwa sana pesa kila ambapo alikuwa anajaribu kubeti, lakini bado bwana John hakukata tamaa kabisa. Kila siku alikuwa anaomba pesa kwa mpenzi wake Krista na kutandika mikeka ambayo hii ilikuwa inaishia kuchanika tu. Hata siku moja Krista akaamua kumshauri John. Unajua John mpenzi, kutoka umeanza kucheza huu mchezo wa kubeti umetumia pesa nyingi sana. Na kama ungeamua kufanya biashara kwa hizo pesa, sasa hivi ungekuwa na biashara kubwa tu. Ni kwa nini usiachane na hiyo bahati nasibu? Alikuwa na shauri vile Krista, kitu ambacho kilikuwa ni kama kejeli tu ama masimango kwa John. Sikiliza Krista, kama umechoka kunisaidia sema tu kwamba umechoka, lakini sio kunisimanga kama hivyo na pesa zako. Alikuwa anazungumza vile bwana John kwa hasira kweli kweli na kufanya Krista kuwa mpole. Alikuwa anahofia kumpoteza mpenzi wake John, mwanaume ambaye alikuwa anampenda na kumgharamia kweli kweli. Yaani licha kwamba Krista alikuwa anamgharamia mama yake mgonjwa nyumbani, lakini bado alikuwa anamhudumia hata mpenzi wake John. Kusema kweli, wanawake wa namna kama hii wanapatikana Njombe tu huko kwa kina Felix Mwenda. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, na huku Krista alikuwa anaendelea kumhudumia mama yake pamoja na kutoa pesa kwa mpenzi wake John kwa ajili ya mchezo wa kubeti. Mchezo ambao kimsingi ulikuwa unamaliza pesa nyingi sana za Krista kuliko hata dawa za mama yake vile ambavyo zilikuwa zinamaliza pesa. Ilifika muda duka la Krista likaanza kufilisika, maskini ya Mungu. Imani ya kupata pesa kwa ajili ya operesheni ya mama yake iliondoka kabisa kichwani kwa Krista, kwa sababu aliona kwamba duka lake lilikuwa linazidi kufilisika, kitu ambacho tunaita kwamba mapenzi na upofu. Ilikuwa ni wakati ule ambao biashara ya Krista ilivyokuwa inazidi kudidimia. Ndipo siku moja sasa John aliomba shilingi 300,000 kwa ajili ya kubeti. Lakini mpenzi wangu anajua kabisa kwamba hii ni pesa kwa ajili ya biashara. Alikuwa anazungumza vile Krista, ambaye huyu ni wazi kabisa asingeweza kumnyima kutokana na masharti ya penzi. Hii unanikopesha basi mpenzi wangu sawe, kwa sababu nakwenda kucheza na marafiki zangu. Wao ni wafanyakazi, kwa hivyo hata kama mikeka ikichanika watanilipa kwenye mishahara yao. Alikuwa anazungumza vile bwana John, na ni kweli kabisa bila hiana Krista akazitoa hizo pesa na kumpatia bwana John. Ilipita miezi miwili bila pesa hizo kurudishwa. Krista hakuwa anaweza kuhoji zaidi, na huku biashara yake ilikuwa inazidi kuporomoka, maskini ya Mungu. Siku moja sasa zilikuwa zimebakia siku kama 4 kumaliza mwezi, na kwamba Krista alikuwa anatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kununua dawa za mama yake. Ukweli alikuwa amebakiwa na shilingi 320,000 tu nyumbani. Duka pia alikuwa amelifunga kwa muda kutokana na kwamba biashara ilikuwa ni mbaya, kwa sababu hata bidhaa hazikuwemo kabisa dukani. Ndipo sasa bwana John alipomfuata nyumbani kwao na kumweleza kuhusu kuomba pesa ya kubetia tena. Jamani John, sasa mbona kila siku una beti tu na hata ushindi hata siku moja hujawahi kabisa kushinda? Mwenzako niko na 300,000 tu basi, alafu najua kabisa mama anaumwa, alafu mimi ndio natunza familia. Alikuwa anazungumza vile Krista kwa sauti ya kulalamika. Wala usio na wasiwasi kabisa, nitakurudishia kesho jioni. Game zote za Uingereza zinachezwa leo, kwa hivyo lazima nitashinda. Alizungumza vile John kwa kujiamini kweli kweli. Sawa, kwa hivyo sasa ulikuwa unahitaji shilingi ngapi? Aliuliza vile swali Krista, na John alitaja kiasi cha pesa shilingi 300,000 kama ambavyo alikuwa ameomba miezi kadhaa iliyopita. Ni kweli kabisa kama ilivyo kawaida kwamba ukipenda huoni. Krista alichukua pesa na kumpatia bwana John, na huku alikuwa anasisitiza, basi John, naomba ujitahidi mpenzi wangu, kwa Kwa sababu kesho kutwa natakiwa kwenda kununua dawa za mama. Naomba usifanye kama siku za nyuma, sawa? Alikuwa anazungumza vile Krista, na huku alikuwa anasisitiza kwamba zile pesa zilikuwa zina kazi kubwa sana kwa ajili ya kununua dawa za mama. Yaani usijali kabisa mpenzi, sawa? Mkeka ukitiki tu basi sisi na matajiri, nakwambia kabisa. Alikuwa anazungumza vile John kabla hajaondoka na pesa zile. Siku iliyofuata mpaka jua linazama, John hakuonekana kabisa. Na huku mama Krista alikuwa anamuuliza binti yake kwa nini hajaenda ofisini kwake siku ya leo. Krista akashindwa kabisa hata kuficha maskini ya Mungu. Akamweleza ukweli wote mama yake kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanya. Mama, John ameazima pesa kwa ajili ya kununulia mzigo. Anasema kwamba atarudisha kesho hiyo pesa, na dukani hakuna mzigo kabisa. Alikuwa anazungumza pale Krista. Kusema ukweli, jibu hilo lilimshangaza na kumhuzunisha sana mama Krista. Krista mwanangu, na maana kwamba siku zote ujifunze kutokana na makosa yangu mwanangu. Unampatia vipi John pesa ya mtaji wakati hafanyi kazi yoyote wala biashara yoyote? Au unafikiri kwamba atarudisha vipi hiyo pesa? Alikuwa anauliza pale maswali mama Krista kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni mwanzo tu. Kubwa zaidi ilikuwa ni pale ambapo mama Krista alipouliza juu ya dawa, kwa sababu jioni ya kesho yake tu dawa ndio zilikuwa zinamalizika. Mama, jioni akirudisha tu pesa kesho na kwenda kuchukua dawa, alijibu vile Krista, na huku lilikuwa ni jibu ambalo lilikuwa na kukatisha tamaa kwa mama yake. Jibu ambalo lilimfanya mama Krista aanze kuyakumbuka maumivu makali ambayo yatampata endapo dawa zitakosekana. Na mbaya zaidi ni kwamba hakujua kabisa maumivu yake yataisha lini, yaani siku ambayo dawa zitapatikana itakuwa ni lini. Ukweli juu ya operation ya kumaliza tatizo alikuwa ameshakata tamaa, kwa sababu kama pesa 60,000 tu kwa ajili ya dawa kwa mwezi ilikuwa inapatikana kwa shida kama hivi, vipi kuhusu milioni 9 kwa ajili ya operation? Alikuwa ameshakata tamaa kabisa na hizo operation. Mwanangu, inabidi ujiandae kwa ajili ya chochote ambacho kitanitokea, lakini usijilaumu sana kwa maumivu yangu nitakayo yapata, kwa sababu yatakuwa yamesababishwa na upendo wako mkubwa ulionao kwa mpenzi wako kuliko kwa mama yako. Alikuwa anazungumza pale mama Krista kwa sauti ambayo ilikuwa na kukata tamaa kabisa. Jamani mama, usiseme hivyo. Mimi naamini kabisa kwamba John ataleta pesa na kisha tutanunua dawa. Alikuwa anazungumza pale Krista, na huku alikuwa anaonyesha imani kwa John ambaye huyu alikuwa anajua kabisa kwamba hakuna hata siku moja ambayo John alishawahi kurudisha pesa aliyochukua kutoka kwake. Hapo sasa mama Krista alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa na kisha alinyosha mikono yake juu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba sana mfungue macho binti yangu na umjali apate mwanaume wa maisha yake, maana hapa alipo sipo kabisa. Alikuwa anazungumza pale mama Krista kwa namna ya maombi, kitu ambacho kilimshtua kweli kweli Krista. Mama, ni kwa nini unasema kama hivyo? Mbona John ni mwanaume wangu mzuri tu mama. Alikuwa anazungumza pale Krista kwa namna ya kuweka sawa kauli ya mama yake. Nisikuficha kabisa mwanangu, na siku zote sijawahi kabisa kuingilia mahusiano yako, wala sipendi kabisa kuingilia mahusiano yako. Lakini hata kama nitakufa leo mwanangu, nitakuacha katika hali mbaya sana ambayo sitokuwa na amani kabisa hata huko ambako nitakuwa nimezikwa. John ni zaidi ya babako Damiani mwanangu, yaani bora hata babako kuliko huyo John. Jitahidi nimuone mwanaume wa maisha yako kabla sijafa mwanangu, na sio huyo John. Alikuwa anazungumza vile mama Krista kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Ukweli ni kwamba kwa maneno haya ambayo mama huyu alikuwa amezungumza yalimpatia wakati mgumu kweli kweli Krista. Hata wakati wa kulala ulipofika alikuwa anashindwa hata kupata usingizi. Alibaki alikuwa anawaza tu na kutafakari kwa nini mama alikuwa amezungumza maneno kama hayo. Tafakari ambayo ilimrudisha miaka 4 iliyopita wakati akiwa shuleni kidato cha 4. Ilikuwa ni wakati ambao alikuwa anaanza mahusiano rasmi kabisa na Bwana John. Achilia mbali kwamba Bwana John katika miaka yote 4 hajawahi kumpatia zawadi yoyote ama hata kumpatia pesa ya kununua chochote, kwa sababu wazazi wake walikuwa na uwezo mkubwa sana kipesa. Lakini pia John hakuonyesha kabisa dalili yoyote ya kujali kwamba Krista alikuwa ni mpenzi wake. Lakini John hajawahi kabisa kuonyesha dalili yoyote ya kujali kwamba Krista alikuwa ni mpenzi wake.
Hajawahi kabisa hata kutoka naye kwa pamoja kwa matembezi ama hata kukaa sehemu wanazungumza na kufanya michezo ya kimahaba. Hajawahi kabisa. Kitu ambacho Bwana John alikuwa anaonyesha kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wake ilikuwa ni ile kuomba tu kitumbua, na tena ni pale ambapo alikuwa anahitaji yeye tu basi. Mara nyingi alipokuwa anamaliza haja zake alikuwa hajali kabisa kuhusu mwenzake kama alikuwa amefurahia mchezo ama alikuwa amemwacha njiani, yeye angevaa na kisha kuondoka zake tu. Kwa ufupi ni kwamba hakutumia muda wake kuwa na Krista kabisa. Zaidi ya hapo, ukimwona alikuwa anamtafuta Krista basi alikuwa anahitaji kitumbua. Na tena hapo Krista ndio angetakiwa kulipia hiyo loji ambayo anakwenda, ama alipokuwa anahitaji pesa kwa ajili ya kubeti alikuwa anampatia. Na hiyo yote ni kwa sababu John alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa. Krista hakuelewa kabisa wala kujua kile ambacho alikuwa anakosa katika mapenzi ni kitu gani, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuonja utamu wa penzi la ukweli. Krista amelala usiku wa leo. Anafikiria tu maneno hayo ambayo mama alikuwa amemweleza kuhusu mpenzi wake John. Je, pesa ambayo Krista atatumia kununua dawa kesho za mama yake atapata wapi? Ama ndio atakubali kumwacha mamake akiwa anateseka tu na maumivu makali ya ugonjwa wake? Kumbuka kwamba hapa tuko pale nyumbani kwa Krista, na Krista anampatia stori hiyo yote kabisa Bwana Owen. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi inaitwa Kumbe ni Choo na mimi naitwa Felix.